Bwana Yesu asifiwe ndugu katika Kristo, habari ya uzima. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha mahali hapa, upo mahali sahihi, utasaidiwa kufua vazi lako kupitia jumbe mbalimbali anazoachilia Roho Mtakatifu. Jumbe hizi zinatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi ambacho Bwana analiandaa kanisa lake kwa ajili ya unyakuo, hivyo umefika mahali sahihi. Ni kumwomba Bwana azidi kuonekana unaposikiliza chochote, upate kuzidishiwa maarifa, upate kuelewa zaidi hata kile nilichosema. Maana huwaga tunafichuliwa kwa sehemu. Kwa hiyo Bwana akakufichulia sehemu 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 ukapate kuelewa. Leo tuna jumbe zingine, ni mwendelezo wakati ya zile jumbe 50. Tumemaliza jumbe 10, zimebaki 40. Basi kwa mapenzi ya Mungu leo tutapata kuangalia tena jumbe zingine. Kama Mungu akipenda tutazimaliza zote 10. Haleluya. Tuombe. Baba yetu Mungu wetu ketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante Bwana Yesu, tunasema asante Mfalme wa amani, asante Bwana kwa jumbe hizi, asante kwa upendo huu, asante kwa kutufichulia siri hizi ambazo adui anatumia kutukwamisha, kutuchafua, kututia unajisi. Tunalitukuza na kulinua jina lako. Hakika wengi wangetamani kupata nafasi hii lakini wamekosa. Sio kwamba sisi ni watakatifu, hapana, bali ni neema yako Bwana. Unaachilia haya ili tuzidi kufua mavazi yetu. Tunakutukuza na kukuinua Mfalme wa amani, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana kwa kututumia. Asante Bwana kutumia watumishi wako mbalimbali. Asante hata mimi nikiwa miongoni mwa watumishi. Asante Mfalme wa wafalme. Ni upendo Bwana, ni upendo Mungu, ni neema Mungu. Tunasema asante kwa neema hii. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Mfalme wa amani. Tazama tumekusanyika tena kusikia vile ambavyo umetufichulia Bwana. Tunaomba Bwana ulinzi wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Adui asipate kuingiza vyovyote, asipate kuweka shingo ngumu wala mashaka. Baba, katika jina la damu ya Yesu nakabidhi kila mmoja anayesikiliza mahali hapa, kila atakayesikia Bwana yamkini hataelewa, Roho wako Mtakatifu ambaye umeachilia kwa kila mmoja akapate kumuelewesha zaidi. Ninakushukuru maana wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, mwanzo mwisho, Elshadai rikarabashanda rabasanda rabonda. Ninakushukuru mfalme wa amani, asante Bwana Yesu, asante mfalme, asante Bwana wa majeshi. Tunakushukuru Bwana, hata hizi shukrani hazitoshi, lakini Bwana tunasema Mungu asante, tunaomba uzipokee. Asante Bwana majeshi, anza nasi umalize nasi, ni katika jina Yesu Kristo tunaitoa damu yako, tunajifunika mwanzo mpaka mwisho. Tunaachilia moto wa Yesu kwa kila roho chafu, roho za malipizi, tunazifunga minyororo ya moto na kuziseta kuzimu katika jina la damu. Tunaweka ukuta wa moto wa Yesu, hazina mamlaka juu yetu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Ujumbe wa kwanza ni kuhusu hashtag. Hashtag au kwa jina lingine tunazifahamu hizi kama alama ya reli. Yes, tunaziona katika simu, tukitaka kuingiza vocha tunaziweka, hivyo ni zote hizo ni hashtag, tunazotumia katika mitandao ya kijamii ni hashtag, ni alama ya reli. Haleluya. Kwa hiyo sasa na Bwana akanipa hayo maandiko hapo, nitasoma hapo mbele kidogo. Yes. Hizi hashtag ni nini? Yes. Hizi ni zana zenye nguvu ambazo zinatumika mitandaoni. Nitazungumzia hasa kwa upande wa mitandaoni. Ni zana zenye nguvu zinazotumika mitandaoni. Mara nyingi husaidia nini kuleta watu, yes, yani kuongeza followers, subscribers, kukutanisha watu, yes. Watu wanakutana katika vigrupu fulani, unakuta mtu ameweka hashtag, kwa mfano hashtag love, Inamaanisha wale wote ambao topic zao wamezungumzia love, kwa mfano kwenye YouTube, nitazungumzia sana kwenye platform ya YouTube kwa sababu huko ndio Bwana ameniitia. Wewe ambaye umetengeneza topic ya upendo, tuseme upendo, afu kaeka hashtag, wapo upendo upo aina nyingi, kuna upendo wa shetani, kuna upendo wa Mungu, yani agape love, na kuna upendo wa sisi kwa sisi. Sasa umezungumzia topic yako kuhusu upendo, au mapenzi. Inamaanisha kila aliyezungumzia, yani kila mtu ambaye yuko YouTube ana chaneli yake ambayo kazungumzia mapenzi, inakuja ina group pamoja ambao wametumia hizi hashtag. Kwa hiyo na mtu kama the follower anataka kujifunza hiyo topic, basi ataenda ku Google, itawaleta wale wote ambao wamejiungamanisha. Ni kiungio ambacho kinawaunganisha, kinawagroup watu pamoja, kuwaleta watu pamoja waliozungumzia same topic. Yani wawe wachawi, wawe ni mapepo, wawe ni watu wa kawaida, wawe ni watumishi, wawe ni watu yani wa sampuli mbalimbali, maagent wote, kama wamefundisha kwa kitu kina wa group humo ndani. Haleluya. Sasa Ni njia ya kukusanya, inakusanya yale mafunzo ambayo yanashabiana, yanaendana sehemu moja. Haleluya. Kwa hiyo mnakuwa mmeambatanishwa, kama ilivyokuwa ni alama ya reli. Reli ni njia, mnakuwa mnatembea katika njia moja. Haijalishi wewe unamtumikia Mungu gani aliye hai, yeye anamtumikia mabahari, anawatumikia mafrimason, mnakuwa mnatembea njia moja. Haleluya. Kama neno la Mungu linavyosema katika Amosi 3:3, je, wawili wawezaje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Inamaanisha mpaka mtembee sehemu moja, mtembee njia moja, kuna mapatano, kuna maagano. Tunajua kabisa kitu chochote ambacho kiko popular, yani kinafahamika sana, huyo mtu ambaye ametengeneza iko kitu na unaona kabisa iko kitu ambacho hakimpi Mungu utukufu, huyo mtu ameingia maagano mazito. Mtengeneza hii hashtag anaitwa huyo Chris Messina, ndo alitengeneza hii hashtag. Ni zana ambayo inatumika kwa kasi sana katika kila social media. Ukienda huko TikTok unaikuta, ukienda sijui wapi, Twitter unaikuta, Facebook, zinatumika hizi hashtag na zinaunganisha wengi. Sasa unajua huyo aliyotengeneza hiyo hashtag aliingia maagano gani mpaka hiyo zana itumike kwa ukubwa kiasi hicho? Na wewe mtu wa Mungu unachukua tu pasipo kujua, hujamuuliza Bwana. Umepewa huduma ndio, umepewa kuwa mwalimu katika channel ya YouTube, umepewa kuwa nabii, umepewa kuwa mchungaji, uposti masomo pale. Huduma ni ya Mungu, huduma ni ya Roho Mtakatifu. Yeye ndo akuongoze katika kila hatua, lakini unategemea tu mawazo yako, unategemea tu fikra zako, unaenda unachukua hiyo hashtag unaunganisha, umeandaa somo, na wengine unakuta wameongozwa na Roho Mtakatifu vizuri kwenye video zao, lakini mwisho wa siku wanaandaa somo, wakishaandaa somo wanaenda kuweka kule kwenye kuposti sasa jina, unakuta jina anatumia akili zake, na kati hadi jina la video unatakiwa umuulize Bwana, jina, uandike nini pale. Ukimaliza unakuja kwenye description, kwenye description wengine wanaweka ndo hizi hashtag. Sasa Bwana amekutuma uweke hizo hashtag, ulimuuliza Bwana, kwa sababu kama nilivyosema hii ni njia, ni alama ya reli, ni njia. Watu wanagrupiwa, watu wa sampuli mbalimbali, mapepo fema ya binadamu, mashetani, mafrimason, as long as na hizi topic unakuta zinafanana. Kama unataka kuongea kuhusu utukufu, mtu ataandika tu hashtag utukufu. Wapo wengi wameongelea kuhusu utukufu, lakini kwanza huyu aliongea utukufu, utukufu wa nani? Inamaanisha alichokizungumzia, alichokifundisha na wewe mnaunganishwa, kwa sababu ni kiunganishi, mnagrupiwa group moja, kama Mungu anavyosema kwamba atakuja kuwabagua kondoo na mbuzi, kwamba mnagrupiwa group moja, mnakuwa mmeingia katika hilo agano la huyo aliyotengeneza. Kwa hiyo unakuta hata kama ni kitu kimefundishwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa umeshaweka kitu cha shetani pale, na kitu kinaitwa powerful tool, zana yenye nguvu ambayo inatumika katika mitandao ya kijamii. Tunajua hii mitandao si ya Mungu, ni shetani tu kaongeza maarifa yake, lakini Mungu anatuachilia tutumie hii mitandao kuwaleta, kuokoa roho za watu. Lakini kwenye kutumia huku ametupa misingi ya kutumia, kama ilivyo kwenye WhatsApp, atakwambia kwenye status usiposti vitu vya ajabu ajabu, usiweke mashoga zako pale waliopaka wanja, usiweke watu sijui hawajajistiri, weka vitu vya Mungu, weka Bible scripture, weka link za video ambazo mtu akikliki ataenda kuokoa nafsi yake. Usiweke picha za ajabu katika simu yako. Tumepewa simu kutumia kibali, lakini kuna masharti Bwana ameachilia kwamba tumia hii simu, lakini fatiza 1 2 3. Ukienda kinyume tu, uvamizi utakupata, mitego iko everywhere kwenye simu. Neno la Bwana linasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo Yeremia 48:1-8. Habari za Moabu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, ole wake Nebo, kwa maana umeharibika. Kiriathaim, umeaibishwa, umetwaliwa. Misgabu umeaibishwa, nao umebomolewa. Sifa za Moabu haziko tena. Katika Heshboni wameazimia mabaya juu yake. Haya, njoni na tumkatilie mbali asiwe taifa. Wewe nawe Madmena utanyamazishwa, upanga utakufuatia. Haleluya. Mstari wa 3 tunasema sauti ya kilio toka Horonaimu ya kutekwa na uharibifu mkuu. Moabu umeharibika, wadogo wake wamewasikia watu kilio. Wamewasikiza watu kilio. Kwa maana watu wapandao huko Luhithi watapanda wasiache kulia, nao watu wateremkapo huko Horonaimu Wameisikia huzuni ya kilio cha uharibifu. Haya, kimbieni, jiokoeni nafsi zenu, mkawe kama mtu aliyemkiwa. Maana kwa kuwa umeyatumainia matendo yako na hazina zako, wewe nawe utatwaliwa. Na Kemoshi atatoka aende katika uhamisho, Makuhani wake na wakuu wake pamoja. Naye mwenye kuteka nyara atakuja juu ya kila mji, wala hapana mji utakaookoka. Bonde nalo litaangamia, nayo nchi tambarare itaharibiwa, kama Bwana alivyosema. Hilo ndilo neno la Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, watu wapo ambao wanatumainia matendo yao, akili zao, hazina zao. Mtu na karama, umepewa vipawa, unasema hivi vinanitosha. Umuulize hata aliyekupa hivyo vipawa, Umuulizi mtu wa karama katika kufanya kazi yake, huduma yake. Wewe unatumia akili zako, mawazo yako, unasema ninayo karama, ngoja niitumie, ujuzi huu niutumie kwenye kuandaa hizi video hapa YouTube, unaweka ma hashtag pale, Hujamuuliza Roho Mtakatifu, Umetegemea akili zako. Sasa kwa kuwa umetegemea akili zako, ndio nao wakapata mlango, kwa sababu mmekuwa katika grupu moja, Mmeambatishwa, hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Lakini mnapokuwa mmetembea katika njia moja, mnapokuwa mmegrupiwa sehemu moja, mnakuwa mmenia mamoja, mmepatana lile agano la mwanzilishi wa hiyo hashtag, na nyie mnakuwa mnaingizwa. Kunakuwa tunajua kabisa lengo Mungu ni kueneza habari njema, Kueneza habari njema kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, Bwana Yesu Kristo yu malangoni. Lakini sasa ile habari inakuwa inazuiwa kwa sababu ya maagano ambayo umeungamanishwa kupitia hii hashtag. Kuna kuaibishwa, jina la Bwana linaaibishwa. Unakuta mtu, yani unajua ni kitu kidogo tu ambacho kinafanya ile kazi kubwa kufichwa. Ni kitu kidogo tu, kosa dogo tu. Unakuta hata mtu kwenye video kubwa, yani unakuta video nzima kaongea maneno mengi mazuri, ile kosa dogo tu ndo linasambaa kwa kasi. Yamkini unakuta hata ameteleza katika ulimi, hilo hilo watu ndo wanalichukua wanalisambaza. Yani yale mazuri hawaangalii tena, ndio shetani anatafutaga nafasi kama hiyo. Kwa hiyo hii kutumia hashtag tu, shetani ndo mwanya anautumia. Wewe kwa nini ukatumia hizo hashtag? Kwa sababu anayeleta followers, kwa sababu lengo la kutumia hii hashtag kama nilivyosema ni video ipate kupatikana kwa haraka, isambae, watu wakitafuta wakutane nayo, iongeze followers au wanaita subscriber kwa upande wa YouTube. Sasa anayeleta subscriber ni Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe mwenye huduma, yeye ndo anachagua sasa huyu nani akae katika huduma hii, huyu nani asikilize mafundisho yeye mwenyewe, na malaika zake ndo wanasaidia kusambaza hizi video, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu. Sisi ni vyombo tu tunatumika. Mimi ni chombo ninatumika kuleta hapa. Kama nilivyowaambia, nilivyoanzisha hii huduma, mara ya kwanza, kwa sababu wakati ulikuwa haujafika, nilikuwa nikipost video nakuta hata siku nzima hamna aliangalia, lakini nilikuwa nishajua tayari, kisaikolojia nilikuwa nimeshajiandaa kwamba hii ni kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo na kila jambo lina wakati wake. Usitegemee unapoingia tu ndo hapo hapo eti kwamba mambo yatakaa vizuri, watu kuna wakati ambao Bwana, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kusubiria. Sasa tulivyoanza huduma ilikuwa ni wakati wa kusubiria. Kuna wakati Bwana atakwambia sasa anza kazi yangu, naye ataanza, inategemea na juhudi yako unavyofuata maelekezo, na yeye anakuwa mwaminifu, anawaleta watu. Mpaka leo tumefika humu ndani ya watu 2000. Si, yani ni kazi ya Mungu mwenyewe, yeye ndo anamleta huyu, anamleta mtu. Akija anakuambia nilikutana na mafundisho yako, nilikuwa nina peruzi peruzi tu ghafla nikakutana. Yani huyo ni malaika, ni malaika wale wanaosambaza. Wewe unaweza ukaona una share, kumbe ni nguvu ya Mungu inayokusukuma kushare, na unakuwa kuna gawio lako watu wanapookolewa nafsi zao. Unaposhare unapeka sehemu nyingine, unaweza ukahisi ni akili zako, ni Mungu huyo anakuambia sukuma hiyo video, kwa sababu Mungu anatumia sisi. Kwa hiyo utahisi kwamba mimi tu ni, hapana, ni neema, kwa sababu wengi wanaangalia wala huo msukumo hawapati, kwa sababu na wewe unachokifanya vile unafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unaposukuma ile video, umekuwa umeshirikiana na malaika zake, unakuwa umefikisha injili mbele, watu wanaokolewa. Sasa ndio hivyo Mungu anawaleta watu katika channel. Ukiona mtu anasema sijui kuweka hashtag nini, ndio yamkini Bwana amekwambia sawa, lakini kama hajakwambia, na wewe unaanza kuweka kitu hapo, ni kutumia akili zako, unakuwa huna tofauti na hawa watu wa dunia wanavyotumia hivi vitu, wakiamini kwamba hivyo ndo. Na wengi unaokuta wanaokuja kupitia hizi hashtag ni mapepo, wachawi.
Ni watu ambao ndo wamejiungamanisha na haya maagano, wanakuja wao wao, sijui follow na nili like kwa like, follow kwa follow. Ni watu wanaokuja. Watu wengine unakuta ukishatumia hiki, au sio subscribe kwa subscribe, ukisubscribe naye anakuja ana subscribe. Yani ni mbinu ambayo imewekwa pale kuwavuta watu, ni mapepo wengine wanakuja pale. Na ukishawaleta wewe ndio umewa invite, utaona watakavyokuharibia. Kuna mapando, kuna vita, mishale utarushiwa pale. Sasa Bwana anataka tuongozwe na Roho yake Mtakatifu katika kila hatua tunayopitia. Usipokubali ukitumia akili zako ndio unaenda kutumia hashtag, utachafuliwa. Kuna namna ambao adui amepata hapo nafasi. Kuna vitu utavipata utashangaa. Kuna siku tu utatumia akili zako, utaposti video ambayo Bwana hajakwambia, utaongea maneno ambayo Bwana hajakwambia. Ni nguvu ambayo inatoka katika yale maagano ndio inakuendesha endesha. Utafanya vitu ambavyo Bwana hajakwambia katika hiyo channel, na mwisho wa siku ni upotovu. Au utashangaa unajifungia watu, kwa nini hawaji, watu kwa nini hawaangalii? Ni ile wewe, wale ni watu wa giza, wewe umeenda kujiambatanisha nao, na wewe kweli hutaki kutembea na watu wa giza, lakini utaendelea kuiombea channel yako, lakini kuna kitu, kuna kizuizi pale tayari, mpaka uking'oe. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, mpaka ukitoe, kimefunga ile video. Anachofanya shetani kupeka hati ya mashtaka, anasema unaona huyu unasema mtumishi wako, kwa nini anatumia vitu vyangu? Kwa nini anachanganya mambo yako unaumuelezea alafu anaweka na vitu vyangu, kwa nini? Kwa hiyo Mungu anamwambia tumia, tufanya, fanya unavyoweza. Anampa kibali, anaenda kufanya anavyofanya katika hiyo channel. Unakuta basi kupitia maombi yako watakuja, wataangalia watu wachache wachache tu, kwa sababu maombi nayo na nguvu. Lakini kwa kuwa kipo kizuizi, wangeangalia zaidi, wange subscribe zaidi, lakini umeshaweka ile alama pale la leli, umejiungamanisha. Na wewe mwenyewe jichunguze vizuri, jichunguze. Kuna siku unasema, mbona mimi nashindwa kufanya kitu fulani, Bwana atakuonya, acha hichi, unavyofanya kazi yangu acha hichi, lakini unajikuta uwezi. Lakini kuna vitu kumbe umeshajiungamanisha, unatembea njia, umepatana nao, unaotembea watu wa dunia na hao watu wa giza umepatana nao. Kwa mwisho wa siku vitu havitaenda vizuri. Kutakuwa na mambo ya kutekwa, Unatekwa fikra huko, Unawaza tu vitu vya ajabu. Yaani hata kwenye kuandaa somo, Roho Mtakatifu anakufundisha hivi, wewe unasema huyu atakuwa ni roho kweli. Hivi mawazo yako ndo unayaamini, unatekwa, unachanganya, unakuta saa nyingine kuna kuchanganyikiwa, mbona ninavyosikia ni tofauti. Yani unakuta kuna aina ya mkanganyiko, ni njia umefungulia, Kwa sababu umeyatumaini matendo yako. Ni mlango ambao adui anatumia, anadhamiria mabaya. Haleluya, juu yako, juu ya hiyo channel, juu ya wale wote ambao umewaleta. Kwa sababu wewe unachongea pale, kama akishapata njia ataingia. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote. Unachafuliwa, tunashangaa mimi nachafuliwa chafuliwa kila saa. Angalia kuna vitu umeruhusu hapo, ndio adui anapata kukuchafua vizuri. Kuna kule kuchafuliwa ambao tunajua mtu, ukiwa unajua ukijitoa kumtumikia Bwana, ukijitoa kumtumikia Bwana, kuna ile ambayo vita ni vita vya roho ambayo adui atainua watu tu kukuchafua, lakini kuna ile unachafuliwa mpaka unajiuliza kwamba mbona kuchafuliwa kwamba kumezidi too much. Kuna kile unashuhudia kabisa hii ni vita, wanakuchafua kwa sababu kupo kuinuliwa huko mbele. Kwa hiyo unatakiwa unyamaze, ustahimili. Lakini kuna kule kwingine kuchafuliwa tu basi umejitakia wewe mwenyewe. Na Bwana anaangalia kwa sababu ukumuuliza, ukumshirikisha, umetumia nguvu zako, umetumia akili yako, kwa hiyo mwisho wa siku ni maangamizi. Haleluya. Kwa hiyo Bwana alitaka tupate kujua ili yamkini una YouTube channel, unapenda kutumia mahashtag, wengine umepewa vibali huko Instagram, Facebook, kuposti, kufanya kazi ya Mungu. Achana na haya hashtag. Anayoleta mtu, anayoleta watu ni Roho Mtakatifu, ni Bwana mwenyewe, kwa sababu ni huduma zake. Amen.
Tumekuwa tukisikia tukiona kampuni mbalimbali wakisherehekea anniversary, wametimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwa kampuni yao, wametimiza miaka 30 tangu kwa kuanzishwa hiyo kampuni. Na katika hiyo siku huaga wanatoa ofa mbalimbali, bila kujua huku nyuma wamebeba uharibifu. Na tunajua kawaida kila kampuni ambayo inajengwa nyingi nyingi nyingi, tuseme nyingi, achana na za mtu ambaye ameokoka kabisa anamtegemea Mungu anaanzisha kampuni yake. Yani kampuni nyingi, iwe ni benki, iwe ni private company, sijui mitandao ya simu nyingi, unakuta zimeingia maagano, hazipo chini ya maagano ya kishetani. Haleluya. Kwa hiyo unakuta Mungu anayesimama mahali pale sio Mungu wetu aliye hai, Ni mapepo, ni majini, ni huyu shetani, ni ili joka kuu, Ndio linasimamia hivyo vitu vyote, maajenti wake ndio wanafanya kazi pale. Kwa hiyo unakuta wanapofanya, wanavyoazimisha hivi, Kuna uharibifu nyuma umebeba. Haleluya. Kwa hiyo Bwana leo akasema ngoja lilete hili, alifichue hili ili roho za watu zipate kupona. Haleluya. Yamkini unafanya kazi katika hizi kampuni, una ndugu yako, una mtu wako wa karibu, basi mfikishie ujumbe huu na kwako ikawe fundisho. Yamkini ulikuwa unajua au Roho Mtakatifu alisha kushuhudia, lakini ukawa huna uhakika, basi huu ni uthibitisho. Haleluya. Bwana alinipa hayo maandiko, Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kwa msaada Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadad mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadad akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kuujenga Rama, akaikomesha kazi yake. Ndipo mfalme Asa akawatwaa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijenga Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Haleluya! Hilo ndilo neno la Bwana. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha Katika mwaka huo ambao tunasema anniversary year ya hiyo kampuni, inaweza ikawa ni benki, inaweza ikawa ni private company, inaweza ikawa ni biashara yote ambao wanaazimisha hiyo anniversary. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, biashara nyingi tena unakuta imeendelea, inafahamika, ni imeingia maagano, mwanzoni kabisa kabla hata ya kuanza, wanavyoanza ule msingi, wanakutana sijui ma investors, kuna maagano ambayo yanafanyika pale, mpaka ile benki inajengwa inaendelea, kuna maagano kadri miaka inavyokatika wanakuja tu watu ma investor wanaongezeka, kuna maagano pale kwa sababu kuna contract, kuna contract pale za kuingia. Kuna wengine wanaingia bila kujua, wanakuwa tu ndo wanashambuliwa, lakini kuna wengine wanajua kabisa kwamba hapa kuna Mungu gani, na huko ulimwengu wa roho wanakutana vizuri. Yaani itafanyika physically, kwamba mkiona kwamba mimi nimekuwa napata share napata nini, lakini huko rohoni kuna vitu vinaendelea, vitu vya siri, kwa sababu watu wa rohoni wanajuana, mtu wa giza anamjua mtu wake wa giza, hata mtu wa giza anamjua mtu wa nuru, akimuona kuna mwanga anajua unawaka. Kwa hiyo huko rohoni atajua, wataingia maagano kabisa yale ambayo ndio yani uhalisia wa kitu upo rohoni. Kwa hiyo huko rohoni ndio uhalisia wa hiyo kampuni. Huku watakuja tu mainvestor hawa. Mwingine unakuta mtu umeokoka unataka tu fedha ujui, unaenda kuweka hela zako upate na niliu, ikitoka dividend na wewe upate, kumbe bila kujua ni kuangamia. Kwa hiyo nikawa Roho Mtakatifu ananifundisha kwamba unapoazimisha huo mwaka, yani katika huo mwaka wa hiyo kampuni kwamba umeingia sasa mwaka wa 50, wanasherekea kwamba wamepiga hatua mwaka wa kwanza mpaka wa 50, mwaka wa kwanza mpaka 20. Huo mwaka ni kama kufufua, yani linafufuliwa lile agano, linafufuliwa lile, ni kama tunavyosherehekea birthday, unaposema nimetimiza miaka 50, unasherehekea kwa hiyo miaka ni ya agano. Kuna maagano ambayo ya mizimu huko kwenu, na ndio maana ushauri kusherehekea birthday, kwa sababu kuna maagano huko ambayo mababu zetu waliingia. Sasa naona unapokuja kusherehekea hiyo birthday unajiungamanisha, ni kama kufufua ile mizimu ya kwenu, sawa sawa na huko katika hizi kampuni unafufua, yani like mna renew, yes, you are renewing contract, wana renew contract na miungu yao ambayo waliingia maagano. Kama ilivyo katika makampuni mbalimbali, tunapoenda kuomba kazi kuna mikataba tunaingia tuna sign, na baada ya muda fulani kuna kurenew hiyo mikataba. Na ndivyo hivyo ilivyo haya makampuni, hizi benki zinakuwa zimeingia katika maagano, na hii siku ya anniversary ndio siku ya kufufua, kurenew hayo maagano. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pale wataingia maagano mapya. Unakuta sasa katika hii siku ya kusherehekea hii anniversary ikawa ni miaka 50, kadri na kampuni na na benki na zozote vile zilivyo, watafanyaje? Wataandaa semina, wengine watatoa ofa au punguzo la bei. Watasema kwamba kampuni yetu kwa mfano ni kampuni ya kiwanda au ni kiwanda cha kutengeneza sabuni, watasema hii siku sabuni zitashuka bei, zitauzwa badala ya 500 itauzwa 300. Karibu, jipatie, jizolee unazotaka. Utakuta kwenye mitandao mbalimbali wameweka pale give away, we give away kwa sababu tunasherehekea anniversary. Kama hiyo post ya kwanza, picha ya kwanza niliyoiweka hapo, wanasema kwamba tunasherehekea miaka hii, lakini badala ya kuweka hizi zawadi zetu tunawagawia bure, tunazigawa free. Hakuna kitu cha bure duniani, lazima ulipie. Hiyo ndio kafara atakayechukua, atakaenda kupokea, hapo ni ameuza nafsi yake, ndio kafara inayohitajika. Kama tulivyoona pale, Asa alivyotoa ile dhahabu, alivyotoa ile ni sadaka, katoa dhahabu pale na fedha, na ndivyo hivyo wao lazima watafute cha kumtolea huyo Mungu katika hilo agano. Watahitaji damu. Sasa damu hawawezi wakaja kwako wakwambia tukukate mkono tugae damu, hapana. Itafanyika kitu ambacho yani itaficha ficha ule ukweli halisi ulimwengu wa roho. Na ndipo hapa wataandaa semina, watasema karibu katika semina hii kuna vinywaji bure, kuna vyakula bure, karibu tunasherehekea anniversary ya kutimiza miaka fulani. Wewe utaenda pale, utahudhuria ndugu yako, kumbe pale unaenda kuuza nafsi yako. Unakuta wale ambao main wale wanaoandaa ile tukio wanajua kinachoendelea, wale wahusika wakuu wanajua kinachoendelea, kinachofanyika pale, lakini wewe utaenda tu kwa kupenda vitu vya bure, utakaa pale, utakula vile vyakula ambavyo vishatolewa sadaka kwa masanamu, kwa miungu, utakula, kumbe na unavokula unakuwa umeuza nafsi yako. Haleluya. Wanasema ukisoma katika hayo maandiko ambayo Bwana amenipa kwamba asiachwe mtu yoyote kutoka wala kuingia, Yani ni kama kuhusuliwa. Hiyo siku ni siku ya kuhusuriwa, utajengwa pale ukuta ulimwengu wa roho, hakuna kuingia wala kutoka, ndio maana kuhusuliwa. Sasa unakuta kuna watu ambao tumetumiaga bidhaa, tulitumia bidhaa tukawa tunasema kwamba yani kuna bidhaa ambayo siwezi kuitumia, nimetumia miaka mingi, mimi ndo mpenzi, yani ile ndo ni bidhaa hiyo tu ninaipenda, hizi zingine hapana sizioni. Hiyo ni dalili mojawapo umekamatwa, umeshaingia. Kama nilivyoshuhudia, nilikunywaga ile soft drink nikajikuta nipo gerezani. Sasa ni Bwana aliachilia ile tendo litokee ili nipate kuona yani ulimwengu wa roho unapotumia bidhaa fulani nini kinatokea. Kuna maono nilipokeaga, ilikuwa maono mara mbili. Bwana alithibitisha kwamba hivi vitu ni hatari sana, wengi wapo katika hilo kundi. Nilipelekwa katika iko kijiji, Iko kijiji kuna watu hasa wanawake ndio walikuwa ni wengi wengi sana, wamevaa zile nguo za kitumwa. Haleluya. Hao wanawake walikuwa wamechoka, walikuwa yani watu wameweka mafiga yale ya mawe. Hayo mawe yenyewe yanaonekana yametumika muda mrefu. Unajua kuna yale mafiga ambayo unayaweka unapikia, yani unajua kabisa ya mawe yalivyotegeshwa yametumika mpaka kutumika. Kwa hiyo ndio nilikuwa ninaona vile. Yani nilikuwa ninatembea yale mazingira, kulikuwa kuna yani kama ni pango sio pango, kwa sababu kuna hali ya giza giza fulani hivi. Ninaona wale wamama wamekaa, wengine wanajitembelea wamechoka hivyo. Wanapika visufuria, unajua visufuria hivi vya bati, vidogo vidogo, vitumike mpaka ni vitumike, vinakuwa vimepinda pinda huko kwenye vishikio, vipo viko ndo wamevinjika pale. Kuna mmoja alikuwa ameinjika na koroga koroga uji wenyewe, yani unga sijui haueleweki, yani ni wamechoka, wamevaa mavazi yamechoka, ni wamekaa huko, yani unajua ile kukaa unakaa sehemu mpaka sasa unafubana kufubaa. Na nilikuwa ninasikitika, natembea na angalia, unajua kuna hali fulani ile inakupata unapoona kitu fulani. Nilikuwa nasema hawa watu ni watu wa aina gani? Yaani kama watu wa kale. Wako wananiambia yani huku ukishaingia hautoki, ndio walikuwa wananiambia tu hivyo. Ukishaingia huku hautoki, kucha zime, yani kucha ziko chafu hivyo. Yaani unaweza ukasema ni misukule, ni mandondocha. Sasa siwezi nikawasema hivyo kwa sababu ni watu ambao wanajielewa kabisa. Unakuta ni mtu wanakuambia mpaka hivyo wanafahamu. Achana ile misukule, unakuta mtu yani anakutolea tolea macho, ulimi nje, aeleweke eleweke. Lakini wale ni watu ambao unakuta wanajielewa. Hasa walikuwa wamama ndio walikuwa ni wengi wengi sana. Sasa hawa watu waliingiaje huko? Ndizo hizi bidhaa tunazozitumia. Kuna bidhaa ukishika ndugu yangu ni unaingia katika vifungo. Maono mengine nililetewa kuthibitisha, au niliona watu kwenye gereza, na watu wamekaa muda wakawa wananiambia hivyo hivyo kwamba dada, yani nilikuwa mbali kidogo ninawaona, nikashangaa, yani nimefanya ziara pale, akaja mume wangu na gari nikapanda, akasema jamani mmetoka huku, huku ukiingia utoki, lakini mmetoka, msirudi msirudi. Akaondosha hilo gari tukaenda huko mbele, tulipata vizuizi, mashambulizi, lakini kwa neema ya Bwana tukatoka. Nikaja nikatambua kwamba kuna watu ambao kweli yani tunavyosema kwamba kuna watu wako mashimoni, watu wapo kwenye mapango, watu wapo katika magereza, wapo, wapo na mengine yamefichwa, yani yako vifichoni, watu wamekaa sana, wa kuwatoa hakuna. Nikawashirikisha wenzangu wana maombi, Tukalipeleka mbele za Bwana. Na akati tunaomba wenzangu wakaona kabisa wale watu wanatolewa. Lakini sasa katika kutoka kule, yani walikuwa ni kama macho yao yamepofushwa, macho yamepofushwa, wanatoka lakini wanashangaa shangaa juu. Hata hiyo njia kulikuwa kuna vizuizi, wakitembea hiyo njia kwanza ni njia mbaya, alafu huko mbele kuna vizuizi, hivyo hivyo tulikuwa tunaomba tunawatoa. Kwa hiyo ni ndo faida ya kuwa na macho ya rohoni. Mungu anakuonyesha kitu, lakini unapoomba vile vile Mungu anakuonyesha kile unachoomba matokeo yake ni nini. Wewe mtu unaomba ambao huoni, mshukuru Mungu na uwe na imani. Unapomwombea mtu fulani kwamba akaekwa gerezani, watu fulani watolewe magerezani, wanatoka. Usije ukakata tamaa ukasema kwa kuwa sioni, ngoja tu niache hata kuombea. Usiache. Hawa watu walikuwa wamekaa muda mrefu, yani unakaa sehemu mpaka macho, unajua unakosa ile nuru, macho yanakuwa sasa yametawaliwa na giza tu, mpaka unatoka nje mwanga, lakini bado unaona kama uko gizani, unashangaa shangaa kwamba nimetoka sehemu gani? Yani ni sehemu ambayo imebadilika, unaona sehemu ngeni. Kwa hiyo ndo walikuwa wale watu. Ila tatizo au chanzo ilikuwa ni nini? Walipotumia bidhaa fulani. Jamani, wanawake wanawindwa sana na shetani. Biblia imewekwa wazi, kuna uadui kati ya shetani, kati ya nyoka na mwanamke. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinavyowekwa vinamlenga mwanamke kumwangamiza. Kwa hiyo unapoambiwa acha kitu fulani, acha. Hii unakuta vinywaji, acha vinywaji fulani, acha hizi soft drink, acha. Kwa ni neema yake tu Mungu unakuta unatolewa katika hiyo sehemu. Mimi ninapelekwa sehemu kama hizi na ninatoka kwa sababu ni neema ambayo Mungu amenifunika kwa neema yake, ameniwekea ulinzi wake, anataka niashuhudie yale ulimwengu walio yanatokea ambao hawa watu wanayafanya, jinsi watu wanavyoangamia wakizani kwamba ni neema, kumbe watu wameshakamatwa. Sasa ndo unakuta huyu anayesema kwamba kuna bidhaa jamani, napenda chocolate za kampuni fulani, napenda sijui nguo za kampuni fulani, yani sijisikii kutoka, sijisikii kuacha kununua, yani nikinunua bidhaa zingine naona kama sio hii tu ndo, yani wewe umeshafungwa, umefungwa, umewekwa huko, yani mwilini upo unatembea tunakuona, lakini rohoni umewekwa huko katika hivyo vijiji, umewekwa huko katika naniliu, katika hayo magereza, Mpaka neema ya Bwana ikuzukie, watokee watu wana maombi. Sasa tunavyoambiwa tuache vitu fulani, tuache. Sasa Bwana akaleta haya maarifa. Hii siku ya anniversary ndio siku ambayo wanawahusuru watu. Kama nilivyosema kwamba hakuna kuingia, hakuna kutoka. Ukitoka ni kwa neema ya Bwana, kama mimi ninavyoingia na kutoka, kwa sababu ukishatumia hii bidhaa ni gerezani, ni shimoni. Umealikwa kwenye semina, sisi tunasherehekea anniversary. Ukishakula kile chakula kimetolewa sadaka kwa mizimu, kwa miungu, ni utayari wewe wamekutoa kafara. Utaenda kutumikia huko katika kazi zao, utafanywa ndondocha, utaenda kutumiwa huko. Na wengine ndio unakuta ni baada ya muda fulani kifo, wanaondoka. Wanahitaji damu, mizimu inahitaji damu. Ulikula vile vyakula vyao ukahisi kwamba kuna vya bure hapa duniani. Kumbe hakuna cha bure. Njoo tu mwenyewe, njoo na rafiki yako, unapewa tu invitation card, hakuna sijui fedha ya kuingilia, wewe utakuta chakula, kinywaji. Ndugu yangu, hali ilivyokuwa ngumu, upewe tu vitu vya bure. Hakuna, yani hapo ni kafara, ni kafara hiyo. Wanakuja pale, tunafanya giveaway, kampuni yetu tunasherehekea anniversary. Hizo bidhaa zimeshatamkiwa, zimeshanenewa kwamba kila atakayeshika, zipo bidhaa 50 au 50 ndo kafara ya hiyo siku ya anniversary, tunaipeleka huko kuzimu kwa huyo mungu wao, kwa huyo shetani, kwa hiyo mizimu, kwa hizo kwa hiyo miungu yao. Kwa hiyo unapokula, unapotumia hivyo vitu, wewe unahisi kwamba umewini, umepata vitu vya bure, kumbe umetolewa kafara. Inapita mwezi, inapita siku ngapi, mtu tayari, au mtu unapigwa na upofu, unapigwa na ulemavu, unapigwa na pigo lolote lile, unakuwa umetolewa sijui, yani unakuta vitu vyako, biashara yako imepotea, yani chochote unaibiwa. Kama ni ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, huduma inakufa, Mwana maombi yanakufa, Unashangaa ulikuwa unaona uoni tena, yani kuna vitu vitaibiwa, kwa sababu ya kile kitu ulichopokea bure. Punguzo la bei, tunatoa punguzo la bei, unapenda vitu vipunguzwe. Wanapunguza siku hiyo tu ya anniversary. Siku zingine kama kawaida. Tambua hiyo siku ni kafara zinahitajika, ni sadaka zinatolewa. Haleluya. Ni sadaka zinatolewa. Mungu anahitaji, Mungu anamtumikia anahitaji damu, anahitaji sadaka. Wataiba nyota, watu wataibiwa nyota hiyo siku. Wataibiwa vipawa, wataibiwa karama. Maagano yanafanyika upya, yanafufuliwa. Kwa hiyo kama walivyofanya agano la kwanza, wakatoa sadaka, wakamwaga damu. Kwa hiyo hii siku ni another tu, wanaenda kuingia mwaka mpya, performance mpya. Kwa hiyo watahitaji kitu cha kuanzishia, ili kiwabebe ule mwaka mzima. Kwa Kwa hiyo na unaona hizi kampuni kadi mwaka unavyokatika zinaendelea kukua. Kwa hiyo kafara zinaongezeka, zinakuwa kubwa. Mwaka huu kwa mfano walihitaji kafara za watu 10, mwaka unaokuja watu 20. Nyie mnahisi tu ni kwamba ni vitu vya simple simple, tunapewa vitu give away, take away, sijui nini. Kumbe ni kafara, mnatolewa kafara. Sasa Bwana amelileta hili, yamkini upo katika hiyo kampuni, upo unafanya hizi anniversary, huna maarifa. Hicho ndio kinachotokea ulimwengu wa roho. Omba Roho Mtakatifu akuongoze unafanyaje, kama ni kujitenga kufanyaje, Mungu akuongoze. Mimi nimeleta tu kile ambacho nimefichuliwa. Sitaki nikwambie kwamba kimbia toka hapo na niliwa. Kuna ile hekima Mungu atakupa kwamba sasa ufanyeje, umejua ukweli, aha, hizi siku za anniversary hivi. Na unajua wengine tunafanya kazi kama makampuni ya simu, tunafanya huko benki, tunajua tufanyeje. Tupo katika kujitakasa na yamkini unatiwa unaji. Sasa what happened? Hiyo siku anniversary ndio siku ya unyakuo. Unatiwa unaji, sasa unafikiri kuna kunyakuliwa, utazuiliwa tu. Kwa hiyo unaongezewa haya maarifa, mtu mwenye akili ataanza kufanyia kazi, atamuuliza Roho Mtakatifu, okay, Roho Mtakatifu nimepata kuelewa. Mimi nafanya kazi benki, nafanya kazi serikalini, nafanya kazi katika kampuni fulani, katika kiwanda fulani. Nimegundua huu ndio ukweli unaotendeka hiyo siku. Kwa sababu na wewe utahusika, kuna namna, kwa sababu ni mfanyakazi wa pale, kuna namna utahusika tu. Utatiwa unajisi. Sasa utamuuliza Bwana ufanyeje fanyeje, Uongozwe na Roho jinsi ya kufanya katika ili tukio.
Na kama unavyojua, zipo siku mbalimbali waga tunaadhimisha katika nchi yetu, nchi zetu tunazokaa. Kwa mfano Tanzania kuna hii inaitwa Muungano Day, watu hawaendi makazini, wanabaki nyumbani. Kuna siku za uhuru, kila mtu katika nchi yake kuna namna ambayo walipata uhuru, ikawa ni kama kumbukizi. Inapofika ule mwaka wanaadhimisha. Yes, yaani inapofika mwaka mwingine ile tarehe tunakuwa tunaadhimisha, lakini bila kujua hizi siku au na zote zinazofanana na hizi, hayo anniversary yote yanaangukia huku, sijui basi, yani chochote unachoadhimisha kunakuaga nyuma kuna uharibifu, ni mlango ambao shetani anatumia kuwakamata wengi. Haleluya. Sasa kama unavyojua hakuna uhuru unaosema umepata uhuru pasipo sadaka. Tunajua kwa mfano sisi tuliookolewa, Bwana Yesu Kristo alitoa damu yake ya pekee ya thamani, ilimwagika msalabani, ndipo sisi tukapata wokovu. Tulikuwa mwanzoni katika vifungo mbalimbali, lakini ile damu ilipomwagika tukafunguliwa na ndipo tukaokolewa. Haleluya. Kwa hiyo unakuta hata hii nchi ya Tanzania tunaosema kwamba haijamwaga damu, kuna sadaka ilitolewa. Na kwa hiyo kile inapofika hizi siku za kuadhimisha, sijui ni muungano, sijui ni siku ya uhuru, ile miungu iliyokuwa imesimamia hilo agano, kwa mfano kwenye muungano mnamaanisha nchi mbili zimeungana, zimepatana, mnatembea wawili sehemu moja katika njia moja. Inamaanisha yupo Mungu anayesimamia hilo agano. Kwenye kile kinachofanyika yupo Mungu. Na kama neno la Mungu linavyotuambia hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo yote haya Mungu ameachilia, viongozi serikalini wamekaa, ni Mungu ameruhusu yale yatokee, lakini sio kwamba walivyokuwa wanamtumikia yule Mungu mwingine au wanafanya hayo matukio chini ya huyo Mungu kwamba Mungu alikuwa aoni. Mungu anaona, anasema alikuwa ameyafumbia macho, ila kwa sasa macho yetu yanafunguliwa, wokovu upo, uamsho umeachiliwa, tutoke huko katika hiyo miungu tuje tumtumikie Mungu wa kweli. Ndiyo mara kwanza tulikuwa chini ya miungu, tukapata huo uhuru, tukaingia katika maagano, kama nilivyosema damu ya Yesu ilitukomboa sisi, na kipo ambacho kilitufanya sisi Tanzania au nchi zingine zipate uhuru. Kuna nchi ambazo uhuru wao ulipatikana kwa kumwaga damu. Kwa hiyo kile inapofika hiyo Independence Day ya hiyo nchi, huko ulimwengu leo inakuwa inatambua yule Mungu alikuwa amesimama pale, Ardhi ilifunua kinywa chake hiyo siku ya kupata uhuru, ikaachilia damu, yani ile damu ikamwagika. Kuna watu walikufa damu zao, ardhi ilifunua kinywa, zile damu zikawa zinatiririka. Sasa kile inapofika huo mwaka kuadhimisha hiyo siku, ile ardhi inadai, kama unavyojua kadi nchi inavyozidi kuendelea inamaanisha yupo Mungu anayesimamia hayo maendeleo. Kwa hiyo yule Mungu atataka kafara zaidi, atataka damu zaidi ili ile nchi iweze kuendelea, ile nchi iweze kupata amani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana unakuta katika hizi nchi vita haviishi, au unakuta inapopita ili tukio la kusherehekea uhuru au inapokaribia au ni siku yenyewe, utakuta utasikia ajali sehemu, sijui ndege imelipuka, ni ile ardhi yani inataka damu, ile miungu inataka damu, ndio kafara ambayo imeingia ili kupata huo uhuru.
Vita sijui watu wanapigana, kuna nchi vita haviishi, inataka damu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta hii siku ni siku za kuwa nazo makini sana. Unakuta nchi kama Tanzania ikumwaga damu sawa, lakini vipo vitu ambavyo walikubaliana miungu. Ukiangalia hiyo picha hapo, unaona mavazi waliovaa ni mavazi ya chui chui. Huyo rais alivaa vazi la chui chui. Tunajua mavazi ya chui chui tumeshafunuliwa ni mavazi ambayo hayafai, sijui ya zebra, mavazi sijui ya nini, yenye simba, mavazi sijui yenye wadudu. Yani tunatakiwa tuvae nguo plain kwa sababu nyingi zimebeba miungu. Sasa vazi letu lenyewe linakutambulisha kwamba huyu mtu anamtumikia Mungu gani. Haleluya. Kwa hiyo unakuta katika hizi muungano, siku inapofika tunasema tunaazimisha, sijui muungano tunaazimisha nini? Kuna miungu ambayo siku ya kwanza huo muungano, siku ya kwanza hiyo uhuru ilikuwepo pale. Kuna ibada ilifanyika pale, kuna sadaka ilitolewa. Nchi kama hii unakuta yamkini walinuiza pale wakasema kwamba sisi hatuwezi tukamwaga damu, lakini tutauza nyota za watu. Tunajua sisi tulishawahi kufichuliwa katika maombi kwamba au viongozi serikalini wanaiba sana, wanatumia sana nyota za watu, wanatumia. Sasa hizo nyota wanazipataje? Ni moja, sio kwamba ni always kwenye hayo matukio. Hii ni moja ya matukio ambao sasa kwa sana sana, kwa sababu hapo ni kitu ambacho kilihitajika, yamkini sadaka ilikuwa ni nyota za wale wakazi, wale wananchi wa hiyo nchi. Kwa hiyo unakuta hiyo siku sasa unakuta watu hawaende makazini. Na vile shetani alivyotupumbaza tunasema aha, yani unakuta sasa ndio imeangukia hapo wiki nzima, unasema imeangukia katikati ya wiki, utasema sasa hapa na mimi nimepata mwanya. Mwenye wale wanaosema sijui boyfriend girlfriend watatafuta siku washiriki matendo ya kufanya uzinzi, hiyo siku ya mapumziko. Kuna wale ambao wataenda huko sijui kwenye kukutana sijui vikao vya familia kufanya sherehe wanazojua wao. Kuna wale ambao watazunguka huko masokoni kununua vitu tu ambavyo visivyofaa. Wengine wataenda masaluni watakesha, sijui wanafanyiwa manicure, pedicure, massage. Hayo matendo yote ni kutoa mwili wako kama sadaka, unafanya ibada kama yani hiyo siku ni siku ndio unaweza ukasema mimi I don't care about this independent day of my country, lakini the moment unatoka hiyo siku umepata pumziko na wewe unaenda kupumzika huko unapopajua wewe. Tambua hayo mapumziko yanaungamanishwa na hiyo siku, kwa sababu kama sio Mungu aliye hai, wapo ambao hiyo siku wako makanisani wanaabudu Mungu aliye hai. Yani hiyo ni kitendo kizuri sana, na inatakiwa iwe hivyo, kwamba siku ya independent watu wakusanyike kanisani waombe, au muwe mkutane kama ni kwenye mitandao, mnafanya WhatsApp call, mnamuomba Mungu, yamkini mnakomboa zile watu ambao hawana maarifa wanaangamia huko, wako mitandao wanazurura zura, mnakomboa. Sasa nyinyi mmepata maarifa, mkae vikundi muombe, mko nyumbani mwa Bwana, muombe, mkomboe naniliu hizi nyota za watu, mkomboe sijui nchi, unasikia sijui bandari imeuzwa, ni hizi ndio hizo sadaka zinazotolewa, sijui nini kimeuzwa, hiki kimepinduka, nchi imeuzwa, ndio hizo sadaka. Hakuna damu iliyomwagika, lakini kuna vitu ambavyo vinapotea katika nchi. Unasema hivi yani kuna kitu unasikia habari unasema hivi mapesa yote yamepotea yameenda wapi? Hivi hizi sijui dhahabu, nchi Tanzania ni nchi ya tajiri sana, lakini hivi vitu kwa nini vinachukuliwa chukuliwa hivi? Hizo ni sadaka, ni misingi. Tangu ile siku mmepokea uhuru, muungano, kuna makubaliano waliingia hawa mababu zetu, sijui ndo marais wa nani, viongozi, kuna makubaliano waliingia. Sasa yale makubaliano, ile miungu inasimamia, inakumbusha, na nyie kwa kuwa mnaiazimisha, lazima kwa kuwa mnataka ile amani ambayo mlipata kupitia wao, hiyo miungu, lazima idai. Mlichinja sijui mbuzi, mlifanyeje? Lazima inategemea, kila nchi inategemea ilitoa nini iko kipindi. Sasa inatoa zaidi, kama nilivyoelezea kwenye anniversary, kama kampuni au benki ilianzishwa kwa kumwaga damu, inaonyesha watatafuta mazingira ambayo ya kuficha ficha ukweli huku mwilini. Unaalikwa kwenye vipati, unaenda pale unaambia eti chakula bure, vinywaji bure, wewe kula. Ndugu yangu, wewe ndio unatolewa sadaka pale. Utashangaa utaibiwa nyota zako, utaibiwa vipawa vyako, utaibiwa vyovyote vile unavyojua. Kama kibali chako utaibiwa. Kuna watu walishaibiwa vibali, yani wapo tu wanaishi tu hivi. Walishaibiwa. Haleluya. Kwa unakuta watu tumeangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaendelea kuangamizwa day by day kwa kukosa maarifa.
Na ndio maana ni muhimu kupata maarifa. Unakesha hiyo siku ya mapumziko, unakesha unaangalia mpira kama ndio umeangukia kuna mechi inachezeka. Tena walivyokuwa wanajua kupangiwa, wasema leo nchi ya Tanzania inaadhimisha hii. Kwa sababu kila nchi ina miungu yake. Kwa hiyo inajua hizi ni tunaziita ni sherehe za kipagani pagani. Kumbukia sisi tutakumbukia uhuru, muungano, ni mambo ya upagani. Kwa hiyo kama ni mambo ya upagani wamepanga wao, walikaa wakasema tuweke hii tukumbukie. Kwa kila inapokumbukwa kuna matukio pale yatawekwa ya follow hapo kwamba kuna sehemu fulani kuna sijui nyama choma, twendeni huko kwa sababu ni njoeni mle nyama choma. Yaani huko huko mnakutana nao, wameweka kila kipati. Utasikia huku nyama choma, utasikia huku sijui percent off sijui nini, njoo unyoe huku saluni ufanyiwe hivi, njoo huku useti nywele ukae, njoo huku angalie mpira, movie sijui movie theater, kuna punguzo, njoo huku kuna movie nzuri. Kwa hiyo hizo area zote wamezikamata wao. Wamezikamata wao, na wewe kwa kutokujua unasema leo kwa kuwa ni siku off, na utafuta marafiki zako na wewe mtu ndugu yangu, kuna wengine wameokoka kweli lakini bado wameambatana na watu ambao yani hawapo katika wokovu. Unaoambatana nayo mnakuwa mmepatana, mnatembea njia moja. Kwa hiyo kuna vile vitabia utaambukizwa. Unapigiwa simu, twende movie theater tukaangalie. Yani asubuhi mpaka jioni umekaa kwenye movie theater, umejitoa mwili wako kama sadaka. Iko kipindi chote unachoangalia ni ibada, unamfanyia ibada, unawafanyia ibada miungu, wanaiba tu nyota, wanaiba vipawa, wanaiba maombi, wanakunyonya nguvu ya maombi. Huko saluni sio unafanyiwa, unasukwa siku nzima. Jamani, kuna misuko ukikaa kwa saluni asubuhi mpaka jioni, huku umeshikwa miguu, huku umeshikwa mikono anakufanyia hivi, huku sijui anakufanyia message, huku anakukandakanda kichwa. Yaani siku nzima hapo unafanya ibada, na kuna vitu taibiwa. Kuna watu wanakatwa nywele zao huko kwenye kusukwa, wanaondoka. Kuna watu kucha zao zinachukuliwa, unapunguzwa punguzwa, zinachukuliwa zinapelekwa huko, sadaka hizo. Wewe unaona hapa umewini, unatoka unasema nimependeza, kumbe umempendeza ibilisi na maajenti zake. Unatoka kwenye mpira huko ushagombana, umeshakufuru, umeshatukana, umejitoa mwili wako siku nzima, umekunywa na mapombe na manini huko. Yaani wengine wanatoka kwenye mpira wanapitia baa, Wengine wanakesha baa asubuhi jioni. Unaweza usinywe bia lakini soda tu ndugu yangu. Leta Coca-Cola, unabadilisha. Sasa hivi nataka Fanta, Sasa hivi nataka Mountain Dew. Unabadilisha tu, Yaani limwili linakuwa limejaa masoda, Unashushia pale na vitu vingine vingine visivyofaa, vyakula vya ajabu ajabu. Ukitoka hapo ndugu yangu unakuwa yani umeshajitoa, umeibiwa vitu vingi. Hii siku watu wanaibiwa vitu vingi. Wewe mwenyewe unaofanya kazi sehemu unajua kwamba siku sijui Uhuru Day, sijui Karume Day tunapumzika. Unafanya nini wewe mwenyewe unajua. Ni wangapi hizi siku anasema hii siku nzima nisome Biblia? Wachache. Au hii siku leo nikashinde nyumbani mwa Bwana, au nishinde nifunge maombi. Wachache. Lakini tunasema hii siku tumefanya kazi siku nzima afu kesho tena kazini. Ngoja sasa tuishughulikie vizuri. Na wengine unakuta siku hii kama hizi za mapumziko ambao tunasema yani siku yote kama nilivyosema, kama umenielewa vizuri, siku yoyote ambao mnaazimisha, si tunaazimisha nini siku ya nchi, naazimisha nini kampuni, ni siku za kuwa nazo makini sana watu wa Mungu. Miili yetu hii tunaitoaga sadaka bila kujua. Kuna watu wanakesha mitandaoni wanafuatilia tu msanii ukafanya nini. Huku kuna habari za mpira, kuna habari za vichekesho vibonzo, na yeye anavichukua na viscreenshot anasaidia vizuri. Yaani kajitoa mwili wake hautoshi, anamsaidia vizuri shetani. Unakuta status anaweka hivi vichekesho, ana screenshot anasambaza, badala yani hakuna, yani shetani amewafunga, amewapiga watu upofu. Hawana hata ile nuru kidogo kusema kwamba ni screenshot Bible scripture au nitume link katika WhatsApp status. Anaweka hivi vibonzo, ataweka huko marafiki zake sijui. Wengine ndio siku ya kufanya vikao vya vikoba, kwamba hii siku ni mapumziko, tunakuwa wote tuko off, tukutane tufanye vikao vya vikoba. Yaani siku nzima ni vikoba, nani katoa hivi, nani anadaiwa, twende nyumbani kwa nani tukamdai. Ni siku kama hizi. Kwa unakuta ukiangalia ni matukio ya ajabu ambayo yote anampa shetani utukufu. Watu wanaibiwa sana nyota zao hawajui, watoto wakubwa, vijana, wazee wameibiwa sana, watu wa Mungu, huduma za wengi zimeharibiwa. Na wengine unakuta makanisani ni ibada inaendelea, wanasema leo tunaazimisha, Mungu awabariki sana. Yaani unakuta kama ndo Christmas, Merry Christmas kabisa. Yaani the moment unataja iko madhabahu tayari umeshaweka unajisi, umechafua madhabahu kwa sababu niko kitu ambacho kitambuliki mbele za Mungu. Yaani umejiungamanisha na wale wapagani. Haleluya. Yaani utakiwa hata wewe kushughulika na hiyo siku, ndio unafanya kazi kazini, unapumzika, tumia. Yaani wewe hiyo siku ni kutaja, kinywa chako ni kumtukuze Mungu.
Ni uwe mbele za Mungu magotini, kama ni mfungo ni kufanya kazi ya Mungu. Ni heri basi hata uende huko siku sema uitenge, iwe ni siku ya kupitia wasiojiweza, wafungwa huko, kueneza injili, kupelekea watu wafungwa mahitaji, lakini hasa ni neno la Mungu, kuangalia yatima, jitengee siku. Lakini siku kama hizo wengi wetu tunafanya vitu visivyofaa. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameliona hili, ameona wengi jinsi wanavyoangamizwa, ameona nchi jinsi inavyoteketea, maagano jinsi yanavyozimuliwa, wa viongozi jinsi wanavyoiba nyota za watu, wengine unakuta hawajui, ni wapo tu pale, yani wana hofu ya Mungu lakini hawajui, wameshaekwa viongozi hawajui. Kwa hiyo kuna vitu nyuma vinaendelea, ulimwengu wa roho hawajui, sio watu wa rohoni. Zipo siku nyingi zinazofanana na hizi za kuazimisha. Wewe ukitaka kujua tu kweli, kwanza angalia hizi siku ambazo sisi tunasema 7/7. Ukiangalia mataifa mengine kuna hizo siku ambazo kuna hizo celebrations za hizo siku. Sijui siku ya wachawi kama sikosei ipo 7/7 au 8/8 katika taifa fulani hivi, katika nchi fulani. Wachawi wanamuingiza mchawi mpya katika grupu lao, wanasherehekea hiyo siku ambayo na sisi tunaiazimisha kati ya 7/7 au 8/8. Sasa ndugu yangu, dunia nzima yupo yule nanilio ibilisi ameweka maajenti wake wanamulika tu, wanamulika, yanaandaliwa hapo sijui 7/7 linawekwa sijui kule 7/7 watu wameleta vitu zao, biashara zao. Hivi unajua eneo kama lile watu kwanza unavyojua tu biashara nyingi zipo chini ya miungu, zimepitia kwa waganga. Kwa sasa wanakutana waliopita kwa waganga, haya twende, Mafrimaso na biashara zao twende, ambao wanaabudu miungu twende, wanakutanika kiganga kimoja. Na wewe mtu unasema umeokoka, unaingia eneo kama lile, ile ardhi ya pale tu tayari ni ardhi chafu, utakiwa hata kupitisha miguu yako. Unatoka unaenda, kama Bwana amekuongoza uende sawa. Yamkini unaenda huko utaenda kukutana na mtu utamuokoa, utampa injili. Lakini kwa akili zako unatoka unaingia lile eneo, kuna namna ambayo miguu yako utainajisi, kuna namna ambayo vitu utakutana navyo si vitu vizuri. Kuna vitu vya ajabu au mangongoti wapo humo humo, wale wanaofanya si vichekesho wapo humo humo, miziki, kuna watu wana matamasha yao, miziki ya kidunia humo humo. Yaani imekusanyika, yani tuseme kama watoto wa baba mmoja wanasherehekea sherehe zao, lakini wewe kwa kuwa ni vitu vya rohoni huwezi ukatambua, lakini laiti ungefunguliwa macho ya rohoni lile eneo lilivyo, na vitu vinavyoendelea pale, ndugu yangu hata usingeenda. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ametaka ufunuliwe ili upate kujua ukweli. Tupo nyakati za hatari, sio nyakati za kucheza, sio nyakati za kufungua mlango. Inapofika siku kama hii, utambue haya mambo ambayo Bwana amekuelezea leo, haya mambo ambayo Roho ameyafichua leo, upate kufanyia kazi inapofika siku kama, kwa sababu zinakuja siku nyingi. Tumeongelea huko mwezi wa 10 ndio mambo ya Halloween, sijui 11 sikukuu sijui ya wafu, sijui kufanya wafu kufanyeje, mambo ya Christmas. Yaani miezi inayokuja ni miezi ya sikukuu za kipagani pagani ambazo kafara nyingi sana zinatolewa. Na wengi unakuta wanakaa wananasa katika hiyo mitego. Sasa inapofika siku kama hizi, ndugu yangu, tafuta Biblia yako. Kama kanisani mwako ameweka ibada, basi ni hali njema. Unaweza mkajiorganize, muombe, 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 mwakomboe wale ambao wapo gizani, kwa sababu najua hii video inasambaa taratibu, haya maarifa yanawafikia tu taratibu. Yamkini kuna mtu hajafikiwa haya maarifa na yuko tayari, akisikia hiki anabadilika. Basi ni wewe wa kupaza sauti, kumuombea, kumpeleka mbele za Bwana ili haya maarifa yamkute, asije akaangamia. Tupo nyakati za hatari sana. Mungu awabariki kama mmepata kuelewa hii. I hope mtafanyia kazi kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nilipata kuona pia hii dodoki, tunaita madodoki haya ya kuogea ambayo yako mithili ya kiganja kama hapo unavyoona. Bwana akapata kunipa Mithali 19:24. Haleluya. Neno la Bwana linasema, nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kuupeleka kinywani pake. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananifundisha hapa, Hivi vidude, hivi vidodoki hivi ambavyo vimechongwa kama gloves ambao watu wanatumia, waga tunanunulia watoto wetu wanaenda navyo mashuleni, sisi wenyewe tunavyo majumbani tunavitumia, Haleluya, kwenda kuogea, Hasa wanawake. Shetani ana kiu na sisi kutukwamisha sana katika unyakuo. Kwa hiyo kaleta vidubwasha vingi vya kuwakamata wanawake. Sasa huu pia ni mlango ambao shetani anatumia kuwaangamiza wengi. Bwana akawa ananifundisha haya maandiko. Kazi ya hivi vidude ni kuleta uvivu, kuleta uvivu wa kusoma neno la Mungu, kwa sababu katika mikono ndipo utakamata Biblia.
Utaanza kusoma, utabeba Biblia yako mkononi, utaanza kusoma. Haleluya. Katika mkono ndipo utataka kusikiliza mahubiri, utashika simu yako kama unafuatilia katika simu, utaenda kuangalia. Yaani hii mikono ndio inakupeleka kubonyeza bonyeza mpaka upate yale mahubiri ya yule ambaye mtumishi ambaye Mungu amekuweka kwamba ule chakula kwake kupitia kile anachokifundisha. Ni mikono hii. Kwa hiyo amekamata mikono ya wengi kutumia hivi vidude. Ndio tuna huduma na tunajua kama wachawi, maagent wanavyoanzishaga watoto wao wakiwa wadogo sana, wanawafundisha uchawi. Kwa hiyo wanaanza huduma zao za kichawi wakiwa wadogo, wanaanza kutrainiwa, wanasomeshwa kama sio ndo nini wanaita sio ni misafu sio nini, wenyewe wanajua vitabu vya kichawi wakiwa wadogo wanasomeshwa kwa ulimwengu wa roho. Sio mpaka mtu awe mkubwa. Yaani akija kuwa mkubwa tayari ni concord amekomaa. Kwa hiyo ni na sisi huku Mungu anapenda sana, ndio maana anasisitiza tumlee mtoto katika njia ipasayo atakapokuwa hata iache, atakapozeeka hata iache hiyo njia. Kwa hiyo unakuta tangia utotoni, kama Yeremia, Mungu anataka watoto, yani huduma zetu zianzie kuanzia kipindi tuko watoto watoto, tunaanza pale kujenga msingi imara. Kwa unakuta utotoni huku watoto wengi unakuta mara nyingi unakuta wako boarding, tunawaacha huko mashuleni wanasoma hizo shule, tunakuwa mbali nao. Mara nyingi wanakaa huko shuleni muda mwingi wanaspendi shule, sisi huku kama ndo tuko nyumbani au makazini, tunakuwa mbali nao. Lakini sasa wewe huku utamwambia mtoto usiache kusoma Biblia unapopata muda, kuna ule muda wa mapumziko, usiache hata kusoma neno. Ndio watu wanaenda kula karanga, watoto wanaenda kula sijui wanaocheza, wanaoambiana umbea, wanaofanya vitu vyao. Lakini unakuta wewe mzazi unasema huu muda wa mapumziko, ndio utakula vitu, lakini usiache kupitia hata kurasa moja, kupitia hata sura moja ya Biblia itakusaidia, umejizatiti. Lakini anapofika shuleni afanye hivyo. Kumbe ni kile kidodoki ambacho umemnunulia anakiogea. Ni kile kidodoki nakuta we ni mzazi kabisa. Yaani unakuwa mvivu, siku inapita hujashika Biblia. Ni kile kidodoki unachoogea unakiweka mikononi, kinakuletea uvivu. Hapa anasema kwamba mtu mvivu tia mkono wake sahanini. Sahani ni chombo, ni huduma. Unayo huduma mikononi mwako kwamba mimi nimepewa huduma ya maombezi, nimepewa huduma ya kinabii, nimepewa huduma ya kichungaji. Lakini ila hataki hata kupeleka kinywani mwake. Yaani wewe mwenyewe ili uweze kuwalisha watu, kwa sababu huduma ni kuhudumia watu. Ili uweze kuwahudumia watu lazima wewe ushibe. Uweze ukahudumia watu ukiwa una njaa, unataka umepewa huduma ya walimu, lazima wewe ushibe neno la Mungu, ule kwanza kwa mikono. Sasa ukishavaa hivi vigloves, kazi yake ni kukutia uvivu, usikamate Biblia. Maarifa yote yamewekwa katika neno la Mungu. Unakuta wewe unakuwa mvivu wa kusoma Biblia. Ili huduma iweze kwenda lazima neno la Kristo lijae kwa wingi ndani mwako. Ule kwanza ushibe, Roho Mtakatifu akufundishe, ndipo uende kuwapa na wengine kile ambacho umepewa. Sasa wewe mwenyewe mkono unaupeleka, yani hautaki kuupeleka kinywani, yani hutaki kula. Ni mwenyewe unataka kula, yani kwa roho yako inataka, lakini kwa kuwa kuna kitu ambacho umeshakiruhusu, kuna mlango umefungua kupitia ki gloves unachogea nacho, kinakufanya, kinaweka uzito katika mikono, kinaweka uvivu, kinaweka ulegevu. Kwa utafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, na Biblia imesema alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Tayari kuna wengi wanatembea laana, wanatembea katika laana kwa sababu ya ulegevu wanaofanya, na huu ulegevu ni kwa sababu ya mlango walioachia. Unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, ni kuna mlango wa achia ambao ndo mlango wenyewe ndo huu Bwana amefichiwa kuvaa hivi vigloves. Ninaongea hivi vigloves vya kuogea ndivyo nilivyoviona. Kuna gloves zile za baridi, mtu anasema navaa gloves, mimi hapo sitaki kuongezea, sitaki kugusia, kwa sababu sitaki kuongea kitu ambacho sijaonyesha. Nimeonyeshwa vigloves vya kuogea. Na ukiangalia hata kwenye picha kuna yule malikia wa kuzimu. Ukiangalia wale mermaid, kuna wale mermaid sio Cinderella, nishie kuonyesha, kuna picha, kuna video nilipostigi huku nyuma, niliwaambia hao malikia wa pwani wapo wengi, yani wadogo wadogo, kuna yule mwenyewe yule, alafu kuna wale ambao wasaidizi, wapo sio Cinderella, yupo sio nani, Pocahontas sijui nani, wote hao. Sasa kamewekwa mithili ya kile eti kameshika kale ka gloves kanajiogesha kikatuni, Na wewe unaenda unachukua kile kikatuni, ki gloves cha kikatuni unaweka mikononi mwako, mtu wa Mungu. Unaweza hata ukaibiwa nyota yako, mtu wa Mungu, kwa sababu unavalisha kwenye kiganja. Wale wachawi waganga wakitaka kusoma nyota wanasoma katika viganja, kwenye viganja wanaangalia mkono wako wanakuanza kutabiria. Kwa hiyo kupitia mtu anaweza akakuibia chochote. Nilishasema mkono ni lango. Kwa hiyo unavovaa hilo gloves, ni kama unafungua hilo lango, kuna vitu wanaiba, Yani wanaiba, wanachukua, wanachota, wanapandikiza ya kwao. Sasa wanakuibia, kama Yohana 10:10 anavyosema, kazi ya ibilisi ni kuiba, kuharibu.
Kuchinja. Kwanza wanakuharibia. Unakuta hapo ndo wanaweka mauvivu, wanapanda mapando ya uovu pale, uvivu, ulegevu. Unakuta wewe yani huduma yako kuomba, kumwombea mtu mpaka Mungu akushtue, sijui simu yako imepasuka, simu yako imefanya nini, unasema nimeota, nimeonyeshwa sijui simu imepasuka, nimeonyeshwa sijui simu imezimika, ndipo ushtuke, uanze kuombea watu, kurudi tena katika kuombea watu, mpaka uonyeshe kitu cha hatari na Mungu. Lakini chanzo ni kuna mlango umefungua huku. Sasa huu mkono ni lango, tutaweka mikono juu ya wagonjwa, baraka zinapita kwenye mikono. Uponyaji unatoka kwenye mikono. Lakini sasa mikono yako tayari imeshawekewa hivi viglosi, kuna namna ambavyo vimewekwa unajisi. Utaona mkono wako ni kada, kumbe ulimwengu wa roho una mautango utango, ulimwengu wa roho mikono ina polio, ulimwengu wa roho mikono ina magonjwa, mapunye, ni kwa sababu ya kile kigloves. Hey, umekaa unasema maarifa yameongezeka, na wewe unaongeza vidole vyako mule, unaanza kujiogesha. Afu mbaya zaidi huyu aka kamdoli, amini huyu pepo huyu sijui ni mapepo tu, huyu mwanamke aliyokaa katika kikasha, ni malkia wa pwani, wale wa baharini baharini, nguvu samaki mtu. Sasa unapitisha huko kidude kwenye ngozi yako mwili mzima unapitisha, wengine unajipitisha mpaka sehemu za siri huko. Ujui wamenuiza vitu gani, ujui kimewekwa vitu. Ukiachana tu kwenye mkono pale, kuna uharibifu mwingine unafanyika kwa sababu unapitisha juu ya ngozi, Unapitisha juu ya ngozi, sio kama tunaelewana, Ngozi unapitisha huko, Ujue kila unapopitisha kwenye ngozi yako nini unafanya, Unafanya uchawi gani? Yaani wewe mwenyewe unajiroga, Unatumia kidude kujiroga wewe mwenyewe. Kwa hiyo una huduma, lakini kwa kuwa unatumia hivi vidude ni mlango. Unatoka muda wa kuoga unapandikiziwa. Unashangaa ukitoka kuoga ujisikii kusoma, ujisikii kuomba, ujisikii kufanya chochote kwenye huduma yako. Yaani au unafanya lakini kuna ule kujivuta uzito, unafanya kwa uzito. Kuna mlango. Huu ni mlango tu mmoja Bwana ameonyesha, lakini najua ipo sampuli za hii nyingi ambazo zinawatia watu uvivu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameliona hili na hiki kidude unampa mwanao, kwanza mpigie simu, sijui utafanyaje huko maboarding, mwambie avitupe. Wanavitumia sana huko watoto wa kike huko boarding, chuo, mwambie binti yako aache kutumia hivi vidude, acha kumnunulia wewe mwenyewe, acha kutumia. Huko shuleni utazani kwamba anasoma, kumbe alishawekwa uvivu. Sasa unakuta watumishi wengi hawana, yani hawana kitu, wako empty, huduma ziko empty, hazina neno. Ni kwa sababu gani? Chakula, mkono umeshawekwa uzito, mikono umeshawekwa ulegevu, hawezi tena kujilisha, ili kuwalisha wengine. Unaona unakuta mtu anakisema anaongea ongea vitu tu, yani unamsikia unasema sasa mbona mimi sibarikiwi, Yani vitu anavyokulisha hubarikiwi, huongezeki, kwa sababu yeye mwenyewe kashapigwa pini kule. Huko chooni kuna vitu anavyoenda kuogea ogea navyo vimempiga pini, kafungua mlango, wananyonya wananyonya wananyonya, wanapanda ulegevu, wanapanda uvivu. Kwa hiyo unakuta tuna lundo kubwa la watumishi, tunasema tumeokoka ni watumishi wa Mungu, lakini ni wavivu, ni walegevu, watu wa kujivutavuta, wamechoka choka. Moja ya mlango ni huu. Haleluya. Mungu akubariki. Nadhani kama utakuwa umenielewa, itakuwa ni baraka sana, itampendeza Bwana kama ukifanyia kazi, ukakitupa hivi vidude, ukavichomelea huko mbali katika jina Yesu, na ukang'oa mapando yote ya uvivu, ukafunga malango, funga hilo lango la mkono ambao limefunguka, ambao unapitisha na kuiba vitu, funga katika jina Yesu. Ninaombea uponyaji ukupate, uponyaji uonekane juu yako, Bwana aonekane juu yako, ukapate kupata nguvu, ukapate kuwa na bidii, ufanye kazi ya Mungu kwa bidii, ule ulegevu utoke, uvivu utoke, upate kuiendesha huduma kwa bidii, ule ushibe na uweze kuwahudumia wengine nao washibe katika jina la Yesu. Nilipokea tena maono ambao Bwana alileta kwa mara ya pili kuthibitisha. Mara ya kwanza, yes, nilisikia sauti ikisema kifuniko cha nyumba. Haleluya. Lakini mara nyingine haya maono niliona nyoka, yani yule dragon, alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa amekaa juu ya nyumba. Sio kama tunaelewana. Haleluya. Kwa hiyo sasa ndipo Bwana nikamwomba maandiko akanipa hii Mambo ya Nyakati wa Pili sura 38 pale mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma pale, nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo ili tupate picha halisi na nini Bwana alikuwa anamaanisha. Neno la Bwana linasema, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu, wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake, na sanamu za juu zilizoinuliwa juu yake akazikatakata, na maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunjavunja, akaziponda kuwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia dhabihu. Akaiteketeza mifupa ya makuhani madhabahuni mwao, akasafisha Yuda na Yerusalemu. Na katika miji ya Manase na Efraim na Simeon mpaka Naftali akafanya vile vile. Na katika maganjo yake pande zote akazibomoa madhabahu, akapondaponda maashera na sanamu kuwa mavumbi, akazikatakata sanamu zote za jua katika nchi yote ya Israeli. Kisha akarejea Yerusalemu. Hata katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake, alipokwisha kuisafisha nchi na nyumba, akamtuma Shafani mwana wa Azalia na Maaseya akida wa mji na Yoa mwana wa Yoahazi mwandishi wa tarehe, waitengeneze nyumba ya Bwana Mungu wake. Haleluya! Hilo ndiyo neno la Bwana. Kama tunavyoona huyu Yosia alifanya mema machoni pa Bwana. Tunajua alikuta hawa baba zake waliotangulia, waliweka masanamu, waliweka maashera, waliweka sanamu za kuchonga, waliweka miungu, yes, madhabahu chafu za miungu za mapepo. Lakini yeye hakupendezwa nazo, kwa sababu alienda katika njia ya Bwana, alitaka kumpendeza Mungu aliye hai. Hivyo akaanza kuyabomoa, akayangoa. Haleluya. Unakuta sasa katika yale maono niliona joka ambaye alikuwa ni dragon, joka lenye mabawa, joka linaloruka, ili ni dragon. Sasa na ndipo nyumba za wengi zipo hivi, katika kifuniko, mahali pa juu. Huyu Yosia alipaondoa mahali pa juu, ambao sasa kwa hapa nilikuwa ninaelekezwa kwamba ni hivi vifuniko vya nyumba. Kuna tunawekaga hivi vigae, tunaweka vigae kupendezesha nyumba. Mwanzoni kabla maarifa kuongezeka, watu walikuwa wanatumia tu mabati. Kwanza tulianzaga na makuti, nyasi nyasi hizi, tukatoka kwenye nyasi, tukatoka kwenye miti miti, tukaja kwenye mabati. Mabati tukaenda kwenye vigae. Sasa hivi vigae shetani amevitengeneza mithili ya hizi reptile skins, reptile scales. Ukiangalia ile picha ya kwanza pale nimeweka kuna scales za reptiles mbalimbali. Kuna za nyoka, za dragon, za mijusi, za vyura, mbali mbali. Sasa ndio ametengeneza hivi. Sasa hao wajenzi, unakuta kuna wengine ni mawakala, wanajua wanachokifanya, wanasema sisi tunajua jinsi ya kusketch nyumba, kudesign nyumba, tutakudesignia vizuri. Wanakuja na kuonyesha design, unaona kwa macho inapendeza, kumbe ni maarifa yako yamefungwa, ufahamu wako umefungwa, hujui chochote. Lakini ukiwa na macho ya rohoni unaona hizi sio vigae, ni joka lenyewe limekaa pale, ni zile scales za nyoka zimebanduliwa, zinapangwa sasa, zinatengenezwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho litakaa lijoka pale juu ya nyumba yako, ndo kufunika hiyo nyumba. Unaingia unatoka, unasema nikikaa nyumbani sina amani, silali, au nikikaa nyumbani sipatagi maono, sipati nini, au nikikaa nyumbani kuna nyumba niliingia, nilivyoingia ile nyumba ya kupanga, kwa kweli maisha yangu ya roho yalikuwa yanaharibika. Nilivyoingia ile nyumba ya kupanga, ni kuna vitu nilikuwa ninaviona sivielewi. Nilipoingia nyumba fulani kwa ndugu kwa nani, ghafla nikawa ninaona kwamba napata mashambulizi, ghafla kiu ya kuomba ilikatika, maombi yangu nikaona kabisa, yani naomba maombi yangu hayafiki. Lipo lijoka hapo juu linazuia. Hivyo vigae vimewekwa mithili ya hizi reptile scales ndio zimekaa hapo, kuziba zile baraka zako. Imekaa kama ukuta kuzuia. Ni kama tu uvae nguo ya manyoka nyoka sasa. Sasa hapa ni mahali ambapo unalala, ni mahali ambapo familia iko, ni lango, huko juu ni lango, ni lango limekaa.
Unajiona kwamba wewe uko safe, lakini aliyekuatamia pale ni joka lenyewe limekuatamia nyumba nzima. Ni kama yale majumba niliona kwamba ni yanajigeuza kuwa maroboti roboti mapepo. Yaani jumba zima, yaani hata ulitakasa litakasiki. Sasa leo Bwana anataka tujue ukweli kuhusu hizi vigae tunaweka nyumbani mwetu, tunaweka katika juu ya nyumba zetu. Alisema kifuniko cha nyumba, na ndipo nilipoona amekaa huyu joka kubwa. Hivi vifuniko hivi vigae, ndugu yangu umeweka vigae, angalia sana, Roho Mtakatifu akuongoze ufanye nini. Lakini hapa Biblia ilishatuambia tuondoe mahali pa juu. Utaondoa vipi? Mungu ashindwi. Kama atakwambia utoe leo, utoe kesho, yeye ndo anajua pesa zitapatikana wapi, yeye ndo anajua utafanya nini. Wewe ndo anajua kama ni sehemu ya kuhama basi utoke hiyo sehemu. Angalia tutoke, Roho Mtakatifu akufunulie haya. Yamkini uko unajiuliza nini tatizo, nini shida, mbona sielewi katika hii nyumba. Roho Mtakatifu akwambia yamkini hii ndio tatizo. Bwana anapoleta majibu, hayaji hivi hivi haya majibu. Kuna mtu ambayo imemlenga apate kufunguliwa ufahamu. Kuna kundi la watu ambao limeguswa kufunguliwa ufahamu wapate kujua kweli. Inawezekana wewe nyumba yako ina mabati, basi tulia. Yupo ambaye ameweka hivi vigae. Wapo watu wenye fedha wameweka huko akijua wamedesign nyumba inaonekana vizuri. Na ni kweli kwa nje utaiona nzuri, lakini kwa macho ya rohoni ni joka limekaa pale juu. Ni joka ndo linawafanya tu wawe na mioyo migumu. Unaingia nyumba yani unaona injili yani haipenyi, unashuhudia ni mpaka unasema hey, hapa ni pagumu, yani hapafunguki. Watu wamekaa, mioyo imekaa kama chuma. Yani unaingia mpaka unatoka hakuna. Tambua hiyo nyumba kuna joka limeatamia huko juu. Yani mioyo imeshafungwa, nyumba imekamatwa. Yaani hapaingiliki. Unaona kabisa anga la nyumba hii mbona lipo zito. Angalia, maana tunapitaka kuinjilisha huku. Haleluya, mpaka uwe na macho sasa. Maana wengine tunajiongoza wenyewe, unaambiwa usiende mpaka uongozwe na Roho Mtakatifu. Ujazwe na Roho Mtakatifu akuongoze. Sasa tunaenda kwa akili zetu, hatuko vizuri hata uko rohoni, hatujajitakasa, tunaingia tunaenda kuinjilisha nyumba kwa nyumba. Unaingia nyumba, unashangaa unatoka na vya kutoka. Haleluya. Kwa hiyo sasa Bwana anataka tuondoe mahali pa juu. Tuondoe, tumpendezeshe. Bwana akuongoze katika ili ufanyeje. Maybe kuna cha kufanya zaidi, Roho Mtakatifu atakuongoza. Mimi sitaki kuongeza, nikamkosea Mungu. Niliona joka, nikapewa andiko, nikapewa kusisitizia hapa mahali pa juu ambapo ndio hapa kwenye vigae, ndio vifuniko vya nyumba yetu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe kuhusu haya maono. Ayopo mtu wa Mungu umepata kunielewa. Hujaelewa, nataka ufafanuzi zaidi, basi Roho Mtakatifu yupo, muulize. Hapa nimefichuliwa kwa sehemu, lakini yapo yaliyokuwa zaidi na zaidi ambayo mimi sijaonyeshwa. Mungu anaweza akakuonyesha wewe. Basi ni vizuri kwenda magotini kuliulizia hili swala zaidi. Mungu akusaidie. Nilipokea pia maono. Ilikuwa ni mazingira yani ni uwanja mkubwa pale, kuna watu mbalimbali na wafahamu. Yaani watu ambao wa olevo, watu wa chuo, watu wa kanisani. Yaani kanisa ambapo nimetoka kule Kanani Bible Church, yes. Walikuwa ni watu wa, yes, walikuwa ni watu wa darasa la saba, Yani makundi mbalimbali ambao nimekama cross katika maisha yangu walikuwepo pale. Na kulikuwepo kuna huyo mwalimu ni wa darasa la saba. Sijui kama tunaelewana. Na nilishapata kuambia jamani, katika hizi shule sijui za sekondari, za primary, ni kuna madhabahu inakushikilia uvutwe urudi nyuma. Ukijiona uko darasani ndio moja ni kiashiria kwamba wanataka wakurudishe nyuma, usisonge mbele. Lakini nyingine ukikaa katika yale madarasa unachofundishwa ni uchawi. Kama inavyokuwa katika kufundishwa, ipo siku ya mitihani, unatakiwa kujaza mtihani ili upelekwe next, yani next level hivyo. Sasa nikawa kulikuwa kuna mazingira ya kufanya mitihani pale. Nikawa ninawatambua kuna huyo mdada mmoja, yani hao wote ambao nimewaona ni watu ambao ninawafahamu fika na ninawajua vizuri, na kuna baadhi nishawapelekea jumbe kwamba Bwana anasema hivi, kuna baadhi tushai kuchat WhatsApp kabisa hivi. Lakini Bwana alinifichulia uhalisia wao kwamba kuna watu wameunganishwa kwenye Freemason kati ya wao ambao nawafahamu, kuna baadhi wanatumikishwa kichawi, kuna baadhi ni mawakala wanaojifahamu kabisa huko kanisani.
Ni watu ambao wanajitambua kwamba mimi ni mtumishi namtumikia shetani, japo mwilini atasema mimi ni hivyo. Wanajifahamu kabisa, wanajijua. Kuna yule mtu ambaye anatumika bila kujua, na kuna ambaye anajifahamu, anajua kabisa mimi ninamtumikia shetani, lakini yuko pale kajivalisha ngozi ya kondoo, kakaa miongoni mwa kondoo naye haonekani yumo, kumbe yupo kwa lengo la kuwakwamisha wengine. Ndio wanaiba nyota za watu, wanaiba karama za watu, wanaiba vipawa vya watu, wanaiba huduma za watu. Haleluya. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanafanya mitihani. Kuna huyo mmoja binti wa kike ambao nilisoma naye huko darasa amini secondary. Nilisoma naye. Sasa nikawa alikuwa mbele yangu, nikawa ninamwona anajaza, na ndio huyu ambaye kuna siku nilipata maono yake, nikamwambia wewe, nilivyoona ni kama huko mbele Freemason wanakutafuta sana, wanataka kukuunganisha, lakini baadaye kadri maono yanavyozidi kupokea ninaona kama ameshaunganishwa, ila sasa sijajua kwamba anajua au hajui. Sikutaka kumhoji zaidi wala sikutaka kumchungulia rohoni, ila kwa vile viashiria nikawa naona tayari yuko katika hiyo system. Yes, tayari yupo katika system. Kwa hiyo sasa nikawa unamuona anajaza. Yaani unajua ni mtu anajaza amepata, kwa ananiambia angalia, ni kama vile kupiga chabo hivi. Mimi nikawa sina cha kujaza, yani kwa sijui nijaze nini. Naona kila mtu, yani wale wengine wenzangu wa pembeni wanajaza. Sasa mtu paka anajua cha kujaza na maisha, alikuwa anafuatilia kwa umakini huko darasani. Kwa umakini, anatambua yale aliyokuwa anafundishwa. Kama kwa sababu kama nilivyosema huku darasani unafundishwa uchawi. Kwa mtu anaujua uchawi vizuri mpaka anaweza kujibu vizuri na unashuhudia kwamba amejibu, amejaza, yuko confidently. Unajua kwenye mazingira ya mtaani kwa ya mitihani, kuna ukimwona mtu unamuona yani watu wanajaza, mtu yani yuko makini anajua anachokijaza. Lakini kuna wengine unamuona tu anashangaa shangaa hajui. Sasa ndio mimi nilikuwa hivyo nashangaa shangaa kwenye mtihani. Akanipa majibu yake, nikawa ninaigilizia, ninajaza mule kwenye karatasi langu. Kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Sasa ndio nilikuwa ninashuhudia bwana, kuna mazingira bwana atakupeleka upate kujua siri au kile kinachofanyika pale. Sio kwamba na wewe unatumikishwa, hapana. Upate kujua nini kinaendelea pale. Haleluya. Kwa sababu hata mimi nilikuwa ninajua kwamba ukiona tu mandoto ya darasani, kuna sio ndoto zote, kuna zingine kweli unahitajika ufanye mtihani upasi uende mbele, ndo unashangaa hata huku mwilini umevuka. Kuna shuhuda nishai kutoaga huko kwenye channel kwamba kuna kipindi naandaa kitabu sio cha mapishi nini na nini, nilipomaliza tu ndo nikajiona hata mimi nimepiga hatua. Yani zipo zinatofautiana, ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu kukupambanulia sasa hii inamaanisha hivi, hapa ni uchawi, hapa inamaanisha kweli unatakiwa mtihani umalize, unajiona tu umalizi mtihani, wenzako wanakusanya wewe ukusanyi. Yani zinatofautiana, lakini sasa kwa hii scenario ndio ilikuwa hivyo, kwamba kila ambaye amejaza alikuwa na confident, huyu alikuwa anajua darasani anahudhuria vizuri na anajua maarifa, anajua nini kinahitajika pale, kimeulizwa nini, kijibiwe nini. Sasa ikaenda ikakusanya ile mitihani. Mimi nikajishangaa hadi wenzangu wamekusanya, mimi bado. Nikakimbia, yani nilikuwa niko kwenye hivyo nasema kwa nini sijakusanya? Kwa sababu mtu hata kwenye mazingira ya mwili unakuwa na ile hali ambayo unaijua kwamba hivi ndio iko hivi, kwamba usipomaliza mtihani wewe ni kufeli. Kwa ndio mimi nilichokuwa nakitambua, lakini Bwana alitaka nifundishe kitu pale kwamba si mazingira yote iko hivyo. Kwa hiyo nikawa ninakimbia kwa hofu, namkimbia mwalimu, ninampa ile mwalimu wa kike, nampa ile karatasi, naambia baada ya kugerezea sasa. Lakini cha ajabu nilipofika kwa yule mwalimu, lile karatasi alikuwa karatasi, nikawa nimeshangaa limekuwa taulo ambalo lina maji maji. Ni kama mtu achukue taulo alifue, alafu alikamue alete, ndo anikabidhi mimi. Wakati nampa nikawa ninashangaa sana, nikawa naliona lile taulo liko, lakini yeye alivyokuwa anapokea, nilivyokuwa nafahamu ni kwamba alikuwa anajua ile karatasi limefanya limejazwa, nimempa karatasi na sio taulo, na anajua limejazwa, yani ndo alivyokuwa anafahamu hivyo. Akawa ananiambia hamna shida tu, hamna, nalichukua, akalipokea. Lakini kwa mimi nilivyoona lilikuwa limefuliwa, hamna wino wino pale. Sasa nikawa napata kushuhudiwa haya kwamba tunavyojiona tuko madarasani, haya ni mafunuo mengine Mungu anatupa kwamba mara nyingi unakuta saa nyingine ni uchawi. Unavyokuwa unafanya fanya ile mitihani, sometimes unaweza Mungu akakuzuia, yani ni neema ya Mungu inakuatamia. Unakuwa ufanyi mtihani, yani wenzako wanakusanya wewe ukusanyi, kumbe uko pale kwa lengo la kuona kinachofanyika ulimwengu wa roho, Na sio kwamba kweli eti wewe umefeli pale maisha, hapana. Kwa sababu hata baada ya hayo maono mwishoni hivyo, kwa sasa ninaondoka baada ya kukabidhi ile taulo ambayo alifikiri ni karatasi, nikawa nasikia sauti ushindi, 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 yani kwamba nimeshinda. Haleluya, nimeshinda kwa kile kitendo kwamba taulo limefuliwa, hakuna kilicho, kwa sababu ningepeleka yale maandishi ingekuwa nimeweka sign, yani nimejisaini katika mambo ya uchawi, nimejiungamanisha na mambo ya uchawi. Kwa hiyo wangeenda kufanya chochote, kwa sababu mimi nilikuwa yani ningekuwa nimejisajili, yes. Kama mtu unavyo sign document, ningekuwa sasa nimesign kufanya ule mtihani, ni moja ni njia ya kusign kujiunganisha na huo uchawi wao, na wana kibali cha kukutumia wanavyopenda, kwa sababu ulisha sign wewe mwenyewe mule ndani. Na kwa nini wale wengine walikuwa na sign? Yamkini wapo waliokuwa wanatumika bila kujua. Kila siku unajiona huko madarasani tu unafundishwa uchawi. Sasa unakuja kufanya kile kitu kinakaa akilini. Unakuja kupewa mtihani, unaandika, tunahamishia kwenye karatasi kile ulichokuwa unafundishwa. Kwa mwisho wa siku unakuwa una master na utajiona unavushwa, sijui umeingia, sijui kama ulikuwa ni class 1 unaingia class 2, yani umevushwa level hivyo. Sasa baada hapo utajiona unafanya matukio, mara unatengeneza tengeneza, hawa watu naonaga wanatengeneza tengeneza vinywaji, wanatengeneza sijui zeti za kichawi, wanawatumikisha watu hivyo. Wanalishwa vitu vingine, na hao wanaolishwaga mara nyingi unakuta hawajui. Yule anaelisha wenzake na misha anajua anachokifanya, kawekwa kwenye kile kitengo hivyo. Na saa nyingine mtu utajiona, kwa sababu niliona huyu sister, wale wa mashuleni tuwaombee sana watu wa Mungu. Niliona huyu sister wa Kikatoliki, watu wamewekewa utumbo wa kuku. Mimi utumbo wa kuku hata sili kwa kweli. Kwa nakulaga kipindi hicho, lakini mambo ya internal organs hizi sili tena, ni kama nyama iwe ni nyama tu hivyo. Unakula kuku ni nyama, maini maini asu madude gani, yani nakosa nayo amani hivyo. Kwa hiyo na nikawa namuona yule sister anawakaripia kwamba kuleni huo utumbo, kuleni malizeni utumbo ya kuku yale unajua yananukanuka mavi. Wanakula hivyo hivyo kwa kutaabishwa. Sasa unakuta wengine ndio wale ambao wanatumika bila kujua, wanalishwa mavitu ya ajabu ili akili zao zizidi kufungwa. Unafungwa, unakuta unaamka umechoka, kumbe ushalimishwa mashamba, ushalishwa utumbo wa kuku hapo na mavi mavi haujaoshwa vizuri, umepofushwa, huku rohoni utajiona unaenda kanisani unarudi, lakini hakuna badiliko katika ulimwengu wa roho. Bado dunia uko pale pale, bado step ziko pale pale. Unaambiwa jamani, hiki kitu ni dhambi, ni machukizo mbele za Bwana. Hiki kitu hutakiwi kutumia we mtu uliokoka, hiki kitu hutakiwi kuvaa we mtu uliokoka. Lakini anakuambia kwani kina shida gani? Kafungwa ufahamu, ni vile vitu anavyofanyishwa kule. Unajiona sasa kwenye matukio ya ajabu ajabu usiku. Tambua umekaa na vikao na watu usiwajua usiku. Mara unaona watu wanakuambia njoo njoo njoo. Umeshafanyiwa hivyo vitu, umeshajisainisha, wanakutumia vile upendavyo. Na mimi kwa jigani nilikuwa ninasikumbuki kwa sababu I'm not one among of them, sio mmoja wao miongoni mwao. Nitakaa darasani lakini kwa kushuhudia Bwana ananipitisha pale kwa kuona kinachoendelea, lakini kukumbuka, yani ni kama ile nilivyokuwa naelezea ile shule ya St. Mary's. Niko pale naona watu wamepanga mstari lakini sikumbuki, sijui, yani sikumbuki chumba, mpaka ananiuliza wewe kwako wapi, sijui hata madomu yako wapi. Yani sijui kinachoendelea pale, nafahamu, lakini nafahamu hii ni shule, ina supermarket, ina wanafunzi na waona kabisa kinachoendelea, lakini sifahamu, I'm not one among of them, sio miongoni mwao. Siko miongoni mwao. Ningekuwa miongoni mwao ningekuwa ninajua kila kitu kwamba mimi chumba changu ninalala hichi, kama nilivyoonyeshwa yale maono pia ya pili kwamba nilikuwa najua hii ni nyumba kabisa naingiaga, ni nyumba, ni nyumba ninaingia hapa, ni nyumba yangu, nilikuwa ninajua, ninaujua huu mtaa, ninajua fika, lakini sasa kitendo cha kutokuelewa kinachoendelea, hiyo ni ishara na kuelezea hivi ili na wewe upate ufahamu kwamba unaweza ukajikuta mazingira kama haya, basi tambua nini cha kufanya. Kwa hiyo neema za Mungu zinatuepusha. Nikawa ndio hivyo nimefua lile taulo, lakini hiyo ndio maana yake kwamba unakusanya mitihani, angalia ulivyomaliza kukusanya huo mtihani. Kwa sababu kitu kizuri unakuta zile ndoto nzuri au maono mazuri ya kukusanya mtihani ambao sasa ndio yanaashiria kufanikiwa kwako, unavuka step, unatoka kwenye step moja kwenda step nyingine, au unajiona umepata marks za juu. Unaweza ukapata marks za juu kumbe ni mambo ya uchawi, umevushwa kiwango. Jiangalie unajisikiaje rohoni, unakosa amani au unajisikia furaha. Unaweza ukapata marks za juu ukajisikia furaha, amani, yani ndio kwanza una nguvu zile za kwenda kutafuta hata Biblia au unapiga magoti unamshukuru Mungu. Hiyo ni ishara nzuri. Lakini unaamka unakosa amani. Umekusanya na mtihani unakosa amani, tena wa kwanza unakosa amani.
Yaani hapo tambua kuna uchawi ambao umefanyika. Wengi wamepitishwa kwenye uchawi kwa sampuli bila kujua. Oh, ninaota ndoto nipo madarasani. Angalia sasa. Sio zote zinaashiria kwamba sijui ni kitu hivi kama nilivyoelezea hapo mwanzo, kama umenisikiliza vizuri. Kwa hiyo ni tusikalili matukio, tusikalili maono na ndoto. Na ndio maana hizi maono na ndoto ni kumuuliza Roho Mtakatifu, yeye ndo atakupa maana sahihi. Ukiniuliza mimi nitakwambia nilivyokuwa ninajua kwamba nimekusanya mtihani, hiyo ishara itamaanisha hivi kwa mimi nilivyopitia. Kumbe sio hivyo. Hapo Roho Mtakatifu alitaka kufundisha kitu kingine. Tusikalili kwenye ndoto na maono, ni kumuuliza Roho wa Bwana. Nilijiona niko darasani ninafanya hivi, maana yake nini? Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tena penda kumuomba neno. Mwambie Bwana nithibitishie kwa maandiko yako. Kama mimi nikipata maono, sasa hivi nishajua shetani anapenda kucheza na fikra za watu. Kwa hiyo ni kila ono, zamani nilikuwa sifanyagi hivi, nilikuwa namuomba tu Bwana nikipata amani hivi. Lakini sasa hivi kila ono ninalopata, Biblia yangu iko pembeni. Napokea maono haya, Biblia iko pembeni. Na unakuta kweli kuna mengine Bwana anasema sio yeye. Kwa unakuta ninalidampu na achana nalo. Namuuliza Bwana, hiyo kwanza ni wewe? Ananiambia ni mimi. Nije niliseme, liseme. Ni ametoka kwako, inamaanisha ninaomba msaada bibi anakupa. Yaani uongozi inachukua muda, lakini mwisho wa siku mpaka uje kuleta kitu, unaleta kitu chenye uhakika, na Bwana anathibitisha. Lakini wewe umeona tu, umesikia sauti, nilisikia sauti hivi, unakimbia unasema huyu ni Mungu, bila kujua zipo sauti nyingi. Adamu alisikiza sauti ya mkewe, na mpaka sasa hivi tunajua kilichotukuta, dhambi ikaingia duniani. Sasa zipo sauti nyingi. Shughuli zako za kidunia umefanya fanya, uliongea sana na mtu fulani, sasa unasikia sauti yake kwenye maono ya ndoto, unasema huyo ni Mungu. Wewe umekesha na mtu unaongea naye kwenye simu. Ikija ile sauti unasema ni Mungu ameniambia. Lazima uthibitishe kwa Mungu. Zipo sauti nyingi. Oh, nilivyokuwa ninaomba au wakati naomba uthibitisho nilisikia msisimko. Misisimko ipo mingi, shetani anaweza akakusisimua vile vile. Unatakiwa umuulize Roho Mtakatifu upate uthibitisho zaidi kwenye maandiko, tena kwenye neno lake ndio vizuri. Shetani hawezi akacheza na neno la Mungu. Mimi nikitaka kuomba uthibitisho, kwa mfano nimepokea maono, nakwambia hivi, nayo inaweza ikakusaidia. Namwambia Bwana ninaomba. Nasema Bwana Yesu, ninaomba unithibitishie haya maono. Ninaenda kufungua Biblia, ninaambatanisha mikono yangu na ya kwako, ninaifunika hii mikono kwa damu ya Yesu, nafunika Biblia kwa damu ya Yesu, ninafunua sasa katika jina la Yesu, ninaomba unipe majibu. Nafunua pap, napata na kifungu pale na kinaendana na maono, au kinaendana na vile nilivyokuwa nimemuuliza Bwana. Kwa hiyo unakuta unapata kitu chenye uhakika. Mimi napenda kuthibitisha, vipo vitu vya ajabu ajabu vingi sasa hivi. Usipothibitisha utapotea, mtu wa Mungu. Haleluya. Na ndio mimi nina uhakika kwamba kadri siku zinavyoenda, haya niliyoyaleta hapa, Bwana atakuthibitishia. Atakwambia ni sauti yangu na mimi ndo nimemtuma huyu mtumishi. Kwa hiyo mimi sina shida kuhusu hili. Kwa hiyo sasa nilikuwa ninazungumzia kuhusu uthibitisho wa maono. Tusikalili maono. Eti nimeona ninapaa, wewe utajua tu hii itakuwa ni Kuna kupaa kwa sampuli nyingi sana. Sasa Roho Mtakatifu anasemaje kuhusu kupaa wewe ulivyopaa? Nimeomba uthibitisho, nilisikia sio natetemeka. Shetani anaweza akakutetemesha vile vile. Sasa ukitetemeka unasema huyu atakuwa Mungu amenijibu. Nimesisimka, huyu atakuwa ni Roho Mtakatifu amenijibu. Hapana. Penda kuthibitisha sasa kwa neno la Mungu. Mungu akuthibitishie maandiko yake. Haleluya. Ukimwomba Roho Mtakatifu akuongoze, atakuongoza vile, lakini tukitumia akili zetu na niliu mawazo yetu tutapotea. Haleluya. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni kuhusu hizi ndoto za darasani na maana yake. Kwa hiyo Bwana akaleta haya maandiko kwamba kuna wengi wameshaungamanishwa kwenye uchawi kwa staili hii. Unapoandika tu pale, unapojaza ule mtihani ni kupiga saini, kujisajili, unajisajili kwenda cheo kingine, kwenda next level. Kwa hiyo wewe hujui, wengi tunaishi tunatumika kichawi bila kujua, na tunajua Biblia imekataza mambo ya uchawi. Tutahukumiwa kwa dhambi za rohoni, mwilini na nafsini. Roho yako umelala, mwili wako, roho yako, nafsi yako inaenda kuanga. Inatumika kuchanja watu chale, kunywesha watu vinywaji vya ajabu ajabu, kulimisha watu mashamba. Unaamka na wewe mwenyewe umechoka, unaenda ibadani, Bwana Yesu asifiwe, kumbe ni mchawi uko rohoni bila kujua. Kwa hiyo Bwana anataka tutubu, tutubu. Muulize kwanza Roho Mtakatifu. Yamkini umeshaota maono, umepata maono kama ndoto kama hizi, muulize Roho Mtakatifu, haya maono unaopotaga darasani yanamaanisha uchawi au yanamaanisha nini? Atakujibu. Kama ni uchawi, ndugu yangu, Nehemia 9 1 mpaka 4 hapo inakuhusu. Unatakiwa uingie magotini uombe rehema na toba kwa huo muongozo. Haleluya. I hope Bwana atakutana na wewe, atakuelekeza Roho Mtakatifu sawa sawa na mapenzi yake.
Niliona pia huo mlango una macho. Yes. Hayo macho yako mengi katika, yani all over the door. Huo mlango ni mlango wa nyumba, ila una macho kama hivyo unavyoona. Na hayo macho tunavyojua, moja ya alama ya Freemason ni macho. Na yale macho yalikuwa, unajua kuna kitu unaona kwenye maono unakuwa akiashiriki vizuri, ndivyo nilivyokuwa ninaona. Ni milango, Ni macho ya miungu, Ni macho ya mapepo. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, nikapewa hilo andiko hapo. Ukisoma hapo kwa muda wako, neno la Bwana linasema, hoja ni kwa wale ambao wana Biblia karibu, nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukienda pale katika hiyo inapatikana, yes. Neno la Mungu linapatikana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Yes, Mambo ya Nyakati wa Kwanza hapo nitafungua haraka haraka kwenye sura ya 9. Yes, sura ya 9 pale kuanzia mstari wa yes, mstari wa kwanza. Sura ya 9 mstari wa kwanza tu. Neno la Bwana nasema, nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba hivyo Israeli wote walihesabiwa kwa nasaba, na tazama hizo zimeandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda, wakachukuliwa mateka mpaka Babeli kwa sababu ya makosa yao. Haleluya, hilo ndilo neno la Bwana. Kuna kuchukuliwa mateka hapa. Kwa sababu ya makosa. Makosa ni dhambi. Tunatenda dhambi, tunafanya vitu ambavyo havimpi Bwana utukufu, na kama tunavyojua kuna pande mbili, ni Mungu aliye hai au Mungu mfu, huyu shetani na mawakala zake. Kitu chochote au jambo lote ambalo halimpi Mungu wetu utukufu, Mungu wetu aliye hai, basi tambua shetani anajitwalia utukufu. Sasa hapa tumeonyeshwa swala la milango. Kuna vitu, kuna milango ambayo tunaweka majumbani mwetu bila kujua hiyo milango imebeba uchawi. Hiyo milango imebeba ushetani. Hiyo milango ni malango ya kushuka kuzimu. Hiyo milango ni malango ya kuruhusu mapepo kupita, au kuchukua chochote, kukuiba au kukuteka wewe na familia yako. Watu wamechukuliwa mateka. The moment you use their things. Kuna maombi tulikuwa tunafanya na wenzetu, tukaona wale mashoga, the moment wanapofanya ushoga tu, wanapofanya sijui usagaji, kuna kitabu majina yao yanaandikwa kule. They are being recorded. Sasa mtu anachukua rekodi kwa ajili gani? Zinachukua rekodi kwa ajili gani? Iwe kumbukumbu, kumbukumbu. Na yamkini hata shetani anachukua hiyo anapeleka mbele za Bwana mashtaka kwamba huyu ni wa kwangu, nimeshamwandika kwenye daftari langu. Kitabu cha hukumu naandika, unahukumiwa pale kwamba wewe tayari umeshaandikwa kwenye kile kitabu, unaandikwa kwamba wewe ni mtenda dhambi, unaandikwa. The moment unavutumia hivi vitu vya kichawi, na wewe unafanya uchawi, unatumia milango ambayo ina uchawi, ina alama za kichawi. Ushaambiwa jamani, chochote muulize Roho Mtakatifu. Sasa umeona design unaenda kuiga bila kujua huyu aloweka hivyo ni mwabudu shetani, ni Freemason, ni Illuminati, ameweka vile kukaribisha, kufungua milango kwamba hiyo mizimu, mapepo, majini yoyote muda wote anapojisikia kuja kumvisit wapitie hapo, au muda wote anapotaka kwenda kuvisit kwenda ulimwengu wa roho apitie hilo lango, atumie huo mlango. Ni mlango ndio wa nyumba, lakini ulimwengu wa roho vile vile ni lango la kwenda kuzimu, kwenda katika upande mwingine, dunia nyingine. Haleluya. Sasa wewe umeona tunaigega, tuna tabia za kuigaiga. Hatuna utaratibu wa kumuuliza. Ndio unaweza kuona kitu kizuri, muulize Roho Mtakatifu hiki chanifaa. So unapoona tu tayari na wewe unaenda kuiga. Na mimi nataka mlango ulivyodesigniwa vile, nataka geti kama lile. Kumbe ni mageti ambayo ni malango ya kuzimu. Tuliona pia wakati tunaomba, Bwana alituonyesha kwa njia ya maono kwamba kuna miti imepangwa kule Marekani, miti imepangwa mingi barabarani, imewekewa namba. Ile ni milango ya kushuka kuzimu. Wanaitumia ama maagent wanatumia ama Freemason kushusha, kupitisha, yani ni lango la kuzimu. Kwa hiyo sasa usipokuwa na jicho la rohoni ni hatari sana nyakati hizi, ni hatari. Kwa hiyo tukawa tunaomba maombi, wenzetu akawa anaelekezwa katikati ya maombi kung'oa zile namba, maana zinawekewaga namba, kung'oa zile namba, kufunga hayo malango yote. Sasa ndugu yangu, umeweka huu mlango nyumbani kwako. Bwana akusaidie. Utang'oa ukachongeshe mwingine, Roho Mtakatifu atakupa Mwongozo. Mimi hapa naleta kile kitu ambacho nimeonyeshwa na natakiwa nikiseme. Wengi wameshachukuliwa mateka kwa sababu kama umeshaweka lango, umeliweka pale, wanaweza kuingia na kutoka. Yani hapo ni kama sasa wanataka kufanya vikao vyao, wanapenya tu. Umeshawekea mlango, umeweka ligeti pale, umeweka mlango, una chapa, una alama, una simbo za kichawi, simbo za Illuminati, simbo za Freemason, umeweka mlangoni ukisema kwamba ni decoration, bila kujua hakuna simbo isiyokuwa na maana, hakuna kitu kisichokuwa na maana. Kama unataka mlango, weka mlango plain, lakini unapamba pamba, geti unalipamba chuma chuma zile, hujui, madirisha ya chuma unapamba pamba, hujui kwamba hapo unatengeneza malango, unatengeneza madirisha ambayo ni malango, wanapenya, unashangaa nyumba haina amani, uvamizi uvamizi, vita haviishi. Unashangaa, unajua, unaona tu kwenye vitu vya ajabu ni milango hii. Kwa hiyo ni hii inatakiwa kufungwa vile vile. Zina chapa zao, zina miuli yao. Ile alama ni miuli, ni chapa, natakiwa itolewe. Wanakuona, yani ile macho, macho kazi yake ni kuona. Kwa hiyo na yale macho yalikuwa ni macho ya uovu. Kwa hiyo hawa watu waovu wanakuona, yani wanaona kila, yani is like umeweka lango. Kwa hiyo kama lango liko wazi pale, ni kama mimi sasa hivi nikae katika nyumba yangu afu jirani yangu aache lango wazi, nitaona kila kitu, au nisimame pale mlangoni, kwa sababu ndo mlango wenyewe ndio lango. Kwa hiyo nikisimama pale nitaona kila kinachoendelea. Unafanya nini? Unaongea nini? Unapanga nini? Unataka kufanyeje? Nataka kwenda kanisani. Wanaanza. Yani is like umewarahisishia. Hawana shida tena kutegeza sijui vinasa sauti wasikilize. Maana tulishapata kuona kwamba tulipata kusikia kwamba hizi tandabui buibui hizi ni vinasa sauti zao. Sasa haina haja ya kutumia hizo. Yani umeshawawekea hapo karibu. Mnafanya nini? Yaani ni hapo tu wanataka kuingia waje kuwashika kwa mata, wanaingia hapo hapo wanatoka. Yaani ni kuingia kutoka, kuingia kutoka kwa ukaribu zaidi. Lakini chanzo ni nini? Hii milango ambayo tunaiweka, haya madirisha tunaweka patterns. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameliona hili, anataka tubadilishe, tutoe hivi vitu. Hii ni miungu. Haleluya. Ni miungu, ni milango. Kwa sababu milango mingine kama umeshaweka alama za miungu pale, ni lango tayari litakukwamisha. Haleluya, litakukwamisha. Yamkini Bwana ameshakwambia, amekupa viashiria kwamba siku fulani ni siku ya ukombozi wako. Sasa na wewe huko watakuona tu unajiandaandaa kwamba unashika Biblia nini. Sasa lazima upite huo mlango, lazima. Yaani ni mlango wa mwilini na mlango wa rohoni. Lazima upite huo mlango. Sasa just imagine mlango ambao umeweka mwilini ndio lango lenyewe la kupitisha hivyo vitu, la kupita. Unafikiri hapo nini kitatokea? Hakuna kufanikiwa. Hakuna mpaka utoe huo mlango, hakuna. Kwa sababu ni kama ile misumari ambayo Bwana ametuonyesha kwamba akatuambia kuna misumari imewekwa makanisani mlangoni. Yaani unapopita tu tayari kuna vitu umeshapandikizwa. Kwa hiyo unatoka, unapita pale, unatoka na hivyo vitu. Unaingia na hivyo vitu. Ndugu yangu, hapo kuna kusalimika. Na ndio maana Bwana akaleta kitu yote anachokileta Bwana. Ni wazi kwa kitu kinawaangamiza wengi bila kujua. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba, kuomba, kumwambia Bwana nionyeshe hii nyumba yangu kipi ambacho hakifai. Tumeanza kwenye mavazi, tumepiga hatua. Tumetoka kwenye vyakula, tumepiga hatua. Bado nyumba zetu tunazojenga, tulivyojenga tulimshirikisha Bwana, yeye ndio mjenzi mkuu. Yeye ndiyo mjenzi mkuu. Kama alivyojenga lile safina akatoa vipimo, akasema itumike mbao, itumike nini. Tumuulize Bwana, hii nyumba, nataka kujenga nyumba, kiwanja kwanza, kama tulivyoona, mahali alipopachagua Bwana ni safe zaidi kuliko kwenda kwa kichwa chako. Utadondokea kujenga sehemu ni kilinge, utadondokea kwenda sehemu kumbe ni malango ya kuzimu, afu uanze kupata shida, uhangaike, nyumba unaijenga mwenyewe, kukaa unashindwa. Wanakaa wachawi, wanakuja kufanya vikao vyao, wanalishana, wanafanya ibada zao. Kwa hiyo kuanzia kiwanja umuulize Bwana. Akishakwambia sasa hapa nimepachagua. Kwenye kujenga Bwana akupe vipimo, material gani ya kuweka humo akwambie, kama ni mbao uchongeshe vipi, kama Nuhu alivyokuwa anapokea maagizo. Sasa sisi tunajua tu ni kanisani, tunaenda tunamtolea Bwana sadaka, tumefunga kilemba, tunasubiri kunyakuliwa. Ndugu yangu, wokovu ni njia nyembamba.
Wokovu sio lele mama, eti umefunga kilemba chako basi, umevaa gauni refu basi, nilale niamke nisubiri siku ya unyakuo na mimi niende ninyakuliwe. No, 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 no. Kuna kazi ya kufanya. Mara kwanza tulikuwa katika giza, tulifanya mambo kwa akili zetu, tukajikuta tumeangukia kwenye matatizo, tumeweka malango ya kuzimu katika nyumba zetu, tumeweka mapaa ya manyoka, tumeweka nyoka wenyewe huko katika paa zetu, vifuniko vya nyumba, tumeweka furnitures. Unakuta furnitures ni zina alama za shetani, zina alama za uchawi, alama za Illuminati. Tumeweka vitu vya ajabu, miungu, hadi nguo tunazovaa tunazolalia ni miungu. Tulikuwa yani tumepotoka. Kwa hiyo wenzetu wengi wameshatangulia, wako huko wanasubiri tu hukumu. Ila sisi tumepata neema ya kutengeneza. Unaposikia hii ni neema. Wengine wapo, hii channel hujakutana nayo. Mimi kama ninavyosema ni chombo ninatumika, ninaleta hapa. Sio kwamba ninalipwa na YouTube, no. Sio kwamba watu wakiangalia sana nitafaidika, no. Hapana. Ninaweka hapa, Bwana ndo anajua amlete nani, anajua amlete nani, anajua nani asikilize. Kwa hiyo mimi natumika, naleta hapa, silipi chochote. Anayenilipa ni Bwana tu, kwamba ananilipa kwamba maisha na mimi yani anavyonifichulia na mimi nakuwa ninapata maarifa. Kwa hiyo nakuwa naponea hapo. Na sababu zaidi nitaipata huko mbinguni, na naomba Mungu sana nimalize mwisho mzuri. Kwa hiyo unaposikia ndugu yangu, wapo watu tunaishi nao leo haya hivi vitu. Kwanza mwingine anasikia haamini, wewe unausikia na kuamini, na Roho Mtakatifu anakuthibitishia ndugu yangu, neema, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea na kufanyia kazi, utaona mkono wa Bwana. Yaani zipo takataka nyingi, tunatakiwa turekebishe. Na ndio mpaka inakuja hilo tukio la unyakuo, ni tukio takatifu. Yaani akiendi chochote, akiendi chochote kidhaifu. Sijui miungu haiendi. Kwa hiyo tunabidi tujisafishe. Unakuta umefanikiwa kwenye nguo, unavaa nguo plain, unajistiri vizuri, Umefanikiwa hapo kwenye kula, unakula vyakula ambavyo Bwana anakuongoza, umeacha mambo ya mila, lakini bado nyumba unayokaa, unapopita mlangoni umeweka hii milango tayari. Sasa unajiuliza jamani, yani licha ya kuacha vyote hivi, licha ya kufuata vyote Mungu ana nini tatizo? Angalia huko juu ya paa, iko kifuniko cha nyumba yako kuna nini? Angalia hapo mlangoni, Fanicha, kagua fanicha zako, vitanda unavyolalia, vitu unavyokalia, kagua. Tumeona hadi kwenye ni kagua. Lakini hasa mpaka Bwana ameleta huu mlango. Ameleta mlango hapa, kuna umuhimu kwa sababu mlango ndipo unapopita. Kama kanisani tu Bwana alisema watu wanachomwa na sindano, wanaenda kule wameshachomwa, wamerushiwa, wamepandiwa mbegu, wanatoka wanaenda nyumbani wanakaa na sindano. Sasa umechomwa sindano kanisani, unarudi nyumbani kwako umeweka mlango huu, unapita, mapepo yamejazana pale mlangoni, unapita, yani unakuwa ni uharibifu wa kupita kiasi. Na ndio maana watu ambao wamesimama vizuri ni wachache. Sio kama tunaelewana, ni wachache. Kwa hiyo unaposikia haya, rekebishika, ingia magotini, usikurupuke, mwambie Bwana nifanye nini. Yeye ndo atakupa njia sahihi ya kufanya. Ufanyeje, ufanyeje, yeye ndo atakusaidia. Yeye aloleta haya mafunuo atakusaidia nini cha kufanya. Haleluya. Leo tuishie hapa kwa jumbe hizi 7. Imeshatimia masaa 2 sasa, video isiwe ndefu sana. Mungu akitupa kibali basi tutamalizia hizo video zingine kadri Mungu anavyotuongoza. Haleluya. Ni matumaini yangu kila mtu amepata kitu. Usisahau kumshirikisha na mwenzako. Unaweza ukamwambia haya au unaweza ukamrushia hii video akapata kufaidika zaidi na yeye kujengeka na kuifua mavazi yake. Damu ya Yesu iwafunike, amani ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.